Ni lazima tumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyotangaziwa, mkutano huu inshallah watahudhuria wahadhiri mbalimbali kutoka Tanzania na wengine wakiongozwa na Ustaz Mazinge, Ustadhi Tito, Ustadhi Sahaba yupo hapa vile, Sheikh Diwani, baadaye atakuja kijana mmoja Ibrahim Bakozi. Leo tunaendelea na mkutano wetu, lakini nataka nitoe shukurani za dhati kwa sababu hii ni mara yangu ya pili kufika katika eneo hili. Mara ya kwanza kabisa nilifika pale uwanjani, sijui uwanja uko wapi? Uko wapi? Uko unaitwaje ule uwanja wa Mbuzi? Mwaka 90, ilikuwa 1993. Sharifu bado mdogo kabisa pale, na nikapata, nilikuwa wakati huo nilikuwa na kesi Dar es Salaam, nimeshtakiwa na kesi na Jamhuri ya Muungano. Nikapanda ndege pale nikaenda kusikiliza kesi, nikarudi. Nilipomaliza mkutano wetu pale, basi sijawahi kuonekana tena mpaka leo. Toka 93 mpaka sasa 2003, walioondoka ni wengi sana hapa Kongowea. Sisi, mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ametujalia, anatupa uhai. Tumshukuru Allah. Natoka mwaka 93 nimetembea nchi mbalimbali duniani, nchi nyingi sana. Mimi nimeitembea Kenya kuliko Mkenya. Mimi naijua Kenya kuliko Mkenya aliyozaliwa Kenya, maana nimeizunguka yote, ninaijua. Kwa hiyo sasa hivi tunawakaribisheni katika muhadhara huu, mdahalo wa maneno ya Mungu. Tunawakaribisha wote Wakristo, Waislamu, wasiyekuwa na dini, tuje kwa utulivu tusikize mkutano huu. Na mkutano huu haupo hapa kwa ajili ya kuwakashifu watu sijui wa dini nyingine, ni kwa ajili ya kuitafuta salama huko tunakokwenda, kwa sababu dalili zote Mtume kasema za kiyama zote zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anasema, ukiona mjini au vijijini watoto wa zinaa wamekuwa wengi, basi Mtume anasema hiyo ni dalili moja ya kiyama. Mtume anasema ukiona wanawake wanaunga nywele zao vichwani, Mtume anasema hiyo ni dalili ya pili ya kiyama. Mtume anasema ukiona kaumu Luti inatawala mijini na vijijini, Mtume anasema hiyo ni dalili ya kiyama. Mtume anasema wanawake kwenda uchi ni dalili ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matajiri kuacha kutoa zaka ni dalili ya kiyama. Na haya yote ninayoyasema yameshadhihiri. Kwa hiyo kila mtu aangalie katika mzigo wake wa kwenda nao akhera ni kitu gani amekibeba. Kwa hiyo sasa hivi muda huu tulioupata na pumzi hii tulioipata, tutumie wasahau kusikiliza maneno ya Mungu, kwa sababu hapa duniani ndugu zanguni tunapita tu. Msafara wetu bado vituo viwili. Kituo kimoja tumemaliza, kituo cha pili ndio hiki, kituo cha tatu kaburini, na kituo cha nne kila mtu kuhesabiwa yale aliyoyafanya mema au mabaya, na kuingia katika pepo au kwenda katika moto wa jahannam. Fa naudhu billahi min dhalik. Tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na mabala hilo, tuseme amin. Mwisho, kabla ya kutangaza somo litakalotolewa hapa, nataka niwakumbushe wale ambao walitangaziwa kutakuwa na tiba. Tiba leo imeanza na tutaendelea hapa mpaka watu wote tuwamalize. Kwa nini tunafanya tiba? Kwa sababu hii ni kazi ya maustadhi kufanya tiba bure kuwasaidia waumini. Sasa sisi tunafanya tiba ya kutoa mashaitani, kutoa majini bure, isipokuwa kama kuna dawa utatakiwa uandikiwe, basi utaandikiwa. Kama unaweza kwenda kutengeneza, basi inshallah utakwenda kununua utengeneze. Kama huna, basi utawaona mashehe watakuandikia, au utawapa pesa watakuandikia dawa, utakwenda kununua, alafu watakuchanganyia, na inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Jambo la pili, mafuta yanayotangazwa hapa, watu wengine wanasema ule ni ushirikina. Hapana, yale mafuta ni kuwaambieni, kuna watu wanadanganywa makanisani kwamba wanatolewa pepo kwa jina la Yesu.
Sasa katika watu tuliowasilimisha akiwepo Ustadhi Tito na wengine, wanasema hapana, mkiona watu wanaangushwa makanisani si jina la Yesu, ni mafuta. Ndiyo maana yake. Ukiona mchungaji anasema kwa jina la Yesu, mtu anaanguka ti, unasema huyo muongo huyo, mafuta. Unasema yale mafuta yale, hayo mafuta. Ndiyo maana yake. Na ukiyakosa haya mafuta iwe bahati mbaya, kwa sababu yanasaidia vitu vingi. Nafikiri Sheikh Tito aliwaambieni jana, na mimi nitazidi kuwaambia. Sio lazima ununue. Ukiona una matatizo usinunue, lakini baada ya kesho au kesho kutwa utapata matatizo yanaweza kukusaidia. Jambo la pili, shughuli tunayofanya hapa hatutaki ushirikina. Ukisema tukufungie ilizi tunakupiga vibao, kwa sababu sio kazi yetu. Tena baadaye tutasachiana hapa. Ukiwa na pesa tunachukua tunatangazia dini, ukiwa na ilizi tunaipiga moto. Ndio tunalofanya sisi, kwa sababu kazi yetu ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, wale watakayekuwa wanakuja katika shughuli za tiba wote ni wagonjwa, kusiwe na huyu mwingine anaonekana bora, mwingine aonekane bora. Kwa hiyo inshallah hayo nimeyafikisha, tutazidi kuyafikisha. Sasa hivi tu nataka nikukaribisheni katika mkutano huu na kuwapeni taarifa kwanza wageni niliyekuja nao. Kwanza ni mimi mwenyewe nimeingia jana saa 11. Wallahi namshukuru Allah nimefika salama kabisa, lakini foleni ikawa kubwa nikashindwa kufika. Nimesafiri na ndugu yangu mmoja anaitwa Ustazi Swahaba. Swahaba, maiki inasema hiyo. Aya, wasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Katika vijana wanafunzi naotembea nao hao, maana mimi Afrika na wanafunzi 500. Hata leo nikifa alhamdulillah, vijana wanafanya kazi, sina wasiwasi kabisa. Kwa hiyo huyo kijana wa kwanza nimefuatana naye. Pili, nimefuatana na shekhe mtaalam, yeye alhamdulillah anashirikiana na dokta ambaye tumekuja naye katika mambo ya tiba za asili na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye atawasalimieni inshallah, wasalimie Waislamu. Taja jina lako alafu wasalimie Waislamu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kwa jina naitwa Saleh Ramadhani, maarufu kwa Dar es Salaam najulikana kama Salaf. Inshallah.
inshallah. Salaf mashehe hao. Unajua Dar es Salaam sasa hivi kule wanaongoza dini vijana wadogo wadogo wamesoma kweli, wanapiga Qur'ani kichwani, aya na Biblia kabisa. Alafu vile vile hapo natoa tenda kabisa hapo, kama kuna mtu anasema kuna dini nyingine zaidi ya Uislamu akae kwenye kiti hapo, tusalimiane baadaye. Vile vile nimefuatana hapa na kijana wenu jana, yeye alikuwepo hapa, anaitwa Ustadhi Tito. Huyu alikuwa ni kafiri wa kutupa na aliwahi kuitwa mtume. Inna lillahi. Ndugu zetu ndio makanisa, angalieni nyie kina mama nyie, angalieni ma TV huko, nyie kina baba angalieni ma TV. Unaambiwa kuna Reverend mtume Otieno bin Otieno, mtume yuko Kenya. Mungu anaweza kuleta mtume Kenya? Nani kasema habari hizo? Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. 33:40 Allah anasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakina rasulullah wa hataman nabiyyin. Kwa hiyo ukiona mtu anajitangaza mtume Kenya, jua huyo mtume feki, mtume njaa. Tuelewane vizuri hapa, tunaenda kwa evidence, tunaenda kwa ushahidi. Kwa hiyo inshallah atainuka, atawasalimieni Ustadhi Tito
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
inshallah. Kijana mdogo alikuwa mtume, anasema alikuwa mtume na nabii, na alikuwa yeye akikwambia kitu hamna kubisha. Ukibisha na kupiga zambi, ukiongeza tena zambi ya mwaka. Fanya mchezo wewe. Watu wanapeana zambi humu humu makanisani humu, mtu anapeana zambi. We msikitini humu mtu unaweza kumpa zambi, we shehe unaweza kunipa mimi zambi na msikiti unaacha.
Unakwenda huko kwenu huko kama Msambweni, unaenda kutafuta msikiti. Waislamu wapeani dhambi, dhambi utapewa na Allah ukimkosea Allah, sio binadamu mwenzio anakupa dhambi. Alafu anakupa dhambi, anakuambia njoo wiki ijayo utakusamehe. Unapiga magoti, anamwambia nimeiba kuku, nimemzini mtu, nimefanyeje? Alafu akwambia nimekusamehe dhambi kama Mungu alivyoniamrisha. Inna lillahi.
Babu mtoto kusilimu.
Kuna mtu anataka kufanyeje?
Kusilimu.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamd.
Katika neema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye madhambi anaposilimu mtu, basi saa ile wewe muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu mbingu inakuwa wazi na Mwenyezi Mungu anapokea toba. Mpe maiki. Unaitwa nani jina lako?
Anayo.
Chukua maiki kaka. Jina lako nani?
Jina langu kamili naitwa Amani.
Amani. Unataka kusilimu sio? Ulikuwa dhehebu gani wewe?
Nilikuwa Mkristo.
Mkristo. Kanisa gani ulikuwa unashiriki?
Perfect.
Private. Unasikia majina ya Ulaya Ulaya. Wewe ushawahi kusikia kanisa linaitwa Otieno? Unalisikia wapi? Majina ya Ulaya Ulaya tu, Evangelism sijui nini, David Prep Church, Ulaya Ulaya huko. Naam. Sasa ndugu yangu, unaingia kwenye Uislamu, utanifuatisha mimi ninavyosema. Sema bismi Lahi Rahmani Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismillahir Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo. Sema nakiri kwa moyo.
Ashimu kwa moyo,
Nakiri kwa moyo.
nakiri kwa moyo,
Natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
natamka kwa ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu,
ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu, bali yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
bali yeye ni nabii wa Mwenyezi Takbir.
Takbir. Waislamu inapigwa takbiri, yani wewe, yani wala taarifa huna. Ukipigwa takbiri unanyosha mkono. Hii mikono siku ya kiyama itaulizwa. Katika wewe mkono duniani ulikuwa unafanya kazi gani? Mmoja utamwambia Allah, katika kukusabihi wewe Allah ulipokuwa ukitajwa, basi Allah nilikuwa nainua mimi mkono kukusabihi. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kaka yangu, jina lako nimelisikia. Sasa hivi kuna majina mazuri mazuri katika Uislamu. Kuna Abdul Malik, Abdul Majid, kuna Habib, Yasin, Muhammad, Rashid, Yasin. Bwana, kuna Nuhu, Adam, Muhammad. Bwana, unachagua jina gani wewe?
Rashid.
Rajab. Takbir. Wallahi Rajabu ni mwezi uliyepita, mwezi mmoja kabla ya Ramadhani. Inshallah.
Jina lake Rashid.
Rashid Amechagua Rashid Inshallah. Sasa ndugu yangu, umeingia katika Uislamu. Hapa hamna kubatizwa, hamna kuzamishana katika maji, mpango huo hakuna, hamna sijui uvae suti, hamna, hakuna kabisa. Kule Mbeya kuna mtu mmoja aliingia kwenye, alitaka kubatizwa, akapeleka kwenye mto. Kuna mto mmoja unaitwa mto Songwe, ule mto una mamba wengi sana. Basi alipelekwa kwenda kubatizwa. Sasa mchungaji akawa amesimama nje, yule anayebatizwa yuko ndani. Sasa anadidimizwa na kubatiza kwa jina la Baba Njombwi, akamtoa, na la Mwana Njombwi, ile na la Roho Mtakatifu, ile kutoka hivi, katoka na shati, mamba kamvuta mtu. Sasa kwenye Uislamu hiyo hamna. Hapa unatoa shahada mbili tu, Mwenyezi Mungu ameshakusamee. Inshallah tunakuombea dua wewe na sisi, Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu, tuseme amin. Mwisho kabisa nataka nimsimamishe Ustadhi Diwani, Sheikh Maalim, Profesa. Yeye ndo anatembea na viumbe unavyovijua wewe duniani vichafu vile. Yeye anavimudu kwa uwezo wake Allah, majini, sijui mashetani na nini. Mtu aliyesumbuliwa, una miaka 3 unasumbuliwa, basi inshallah kwa uwezo wake Allah ndugu yetu amestafidi na amesomea vitu hivyo. Kwa hiyo namkaribisha na yeye awatolee salamu, alafu atakaa, alafu kisha niwatengezeni mada ni nani atakayesimama kuleta somo kwenu, mtamtambua baadaye. Karibu ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, inshallah huyo ndio ustadhi Diwani ambaye tutakuwa naye hapa inshallah, akitakuwa akisaidiana na ustadhi Tito, mimi Ibrahim Bakos na ndugu yetu pale Swahaba. Kwa hiyo sasa hivi naomba tukae kimya wote, tunapandisha somo. Kama kuna mtu ana maswali yake, Mkristo anakuja kabisa anakaba nafasi. Tukimaliza huku tunaingia kule. Mada ya hapa, mada ya hapa, mada ya hapa, naomba tusikilize vizuri, maana mimi nishafika hapa. Dini ni moja, Uislamu ndiyo dini. Mungu atambui kuna dini mbili. Mungu anajua ni moja na Uislamu. Yesu alikuwa shehe, Yesu alikuwa Muislamu, hajaingia kanisani wala hajaimba, hajabatizwa, si Mungu wala si mtoto wa Mungu, na Uislamu ndio dini pekee ya Mungu. Sasa kama kuna kidume kinabisha, basi meza ile pale, atakuja kakae pale. Namuona tena kuna mheshimiwa anakuja, Mohamed, kijana wetu naye wa hapa inshallah, na yeye anataka aje awatolee salamu inshallah. Muhammad, nataka uje watolee salamu Waislamu. Alhamdulillah, mashallah. Unajua bwana, ukipendeza mashallah, na Mungu anapenda bwana. Akasema alislamu nadhifu fatanadhaf, na kuona umepiga suti kali kama shehe kwangu hapa inshallah. Mwenyezi Mungu akupe nyingine inshallah. Watolee salamu Waislamu inshallah.
Assalamu ala al-Mustafa Rasulillahi, assalamu ala baiti Rasulillahi, assalamu ala Fatimati Zahra ummi al-Hasan wal Husaini qurrata aini Rasulillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka nikwambieni kitu kimoja, yani ukipitwa muadhara huu kuja kuhudhuria, yani muadhara huu hupati mpaka yaumul kiyama, ndio maana yake. Hapa vinapigwa vitu original, vitu vilivyo alivyovisadi Mwenyezi Mungu akaviteremsha hapa. Allah vile anavyosema la yastawi ashabu nar wa ashabul janna, yani hapa vitu vinapigwa live bila chenga. Kwa hiyo sasa hivi anapanda hewani Ustadhi Diwani, naomba ukae vizuri umsikilize, alafu mada atakayoitoa ifikirie ndani ya kichwa chako, alafu utapata jibu. Karibu ustadhi, pita hapo kwenye shehe huyo anachukua huyo. Kwa hiyo hizi maiki zote utashika inshallah. Ngoja nikuweke hapa Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sisi sote ndo sauti hizi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nawwara bijamili hidayatihi quluba ani saada wa tahara bikarimi wilayati fa askana fiha widada.
وحرس شرائر المؤمنين فطرد عنها الشيطان وزاد. الحكيم الذي رفع السماء بغير عمد وأسكن الأرض على الماء ومهد، المنزه عن الصاحبة والوالد والولد، الغني فلم يحتاج إلى أحد. وسق من أراد كرامته فألهمه الرشاد، وأيقظه بحسن نظره فتذكر معاد، وتولاه برعايته فأعطاه أمله وأساد. أحمده على ما أولى من فضل وأساد، وأشكره على إحسانه الذي لا نحصيه عدادا. اللهم صل وسلم على من استفتح رحمة الله المخلود، حارس لمن اصطلحه، مطع نور الله بالسجود، متمم الإسلام ونعمة الله ولا سواه يوجد، نور سمائي والأرضي ولا قبله أحد، حارس لسائل الخيرات والدراجة المشهود، وعلى آله الأطهار وصحابته الأنصار وذريته نور العباد. أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Sayyiduna Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ima ndugu zangu Waislamu, katika siku hii ya leo insha Allah nakusudia kufikisha kwenu kwa muda mfupi mada yenye anwani inayosema utamjuaje mtu aliyoathirika kwa uchawi au majini na ni ipi tiba yake. Yani wewe hapo ulipo una uwezo wa kumjua mtu huyu ameathiriwa ima na aina moja kati ya aina 660 za majini mashaitani wenye kuleta balaa katika afya na maisha ya wanadamu. Lakini kadhalika namna gani hapo ulipo utawezaje kumfahamu mtu ambaye aliathiriwa na aina moja kati ya aina 410 hatari katika aina za uchawi wenye kuleta balaa katika afya na maisha ya mwanadamu. Lakini kisha baada ya kujua mtu huyu ameathiriwa na aina fulani ya shayatin au ameathiriwa na aina fulani ya uchawi, nini unachotakiwa wewe kufanya ili kumnusuru kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, kwa nini nakusudia kuihudhurisha au kuifikisha mada hii? Ni kwa sababu kuna mambo makubwa muhimu ambayo yanapatikana katika masala haya. Jambo la kwanza, watu wengi wanapata mashakil, bimaana wanapata matatizo ya aina mbalimbali yatokanayo na aina za uchawi, yatokanayo na aina za mashaitani katika hali fulani fulani, lakini wasijue nini cha kufanya, jambo ambalo likawaletea madhara ambayo yalikuwa makubwa, yaliyo hatari katika jamii zao na katika afya zao kwa ujumla.
Wengi wanaenda baharini na majini.
Ndugu zangu, ama siku hii ya leo, kama fursa au muda utakuwa unatosha, mimi nitazungumzia aina moja ya shaitani ambaye anaitwa Sari'un, ambaye ni hatari katika afya na maisha ya wanadamu. Lakini pia nitazungumzia aina moja ya uchawi unaoitwa Nafithi, ambao ni hatari katika afya na maisha ya wanadamu. Zitakuwa aina mbili hii, bimaana aina moja ni aina ya shaitani na aina moja itakuwa ni aina ya uchawi. Sasa twende sambamba, ikiwezekana shika peni na karatasi ili twende sambamba, uandike pointi muhimu na kadhalika uzifuatilize kama jinsi ambavyo nitakavyozieleza, alafu uone uhakika wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalieni Bwana Mtume. Waislamu, tumswalieni Bwana Mtume. Imma katika huyu shaitani ambaye namkusudia kumzungumza, shaitani huyo ambaye anaitwa Sari'un, ambaye ni hatari katika afya na maisha ya wanadamu. Shaitani huyo ana madhara yasiyopungua 71. Yani ana madhara yasiyopungua 71. Na katika kila jambo moja kati ya hayo 71 utapolisikia utaona ni kubwa kuliko jingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa tahadhar Tahadhar katika suratu Yasin aya ya 60 pale aliposema alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu ametoa tahadhari, anasema hivi: nyinyi wanadamu, nyinyi sikuwaelezeni ninyi, sikuwaambieni nyinyi wanadamu ya kwamba msimpe nafasi shaitani, msimwabudu shaitani, msimkubali shaitani. Kwa sababu gani? Innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyo sheitani kwenu ni adui aliyowazi, hajifichi katika mifumo ya hali na halisia ya masala ya uadui wake. Sasa hapa twende sambamba tuone uadui wa sheitani huyu aitwaye Sari'un. Tusemeni insha Allah. Imma ndugu zangu, mmoja katika madhara hatari ya sheitani huyu anapokuja akamvaa mwanadamu katika mifumo ya hali ya sawail. Ukizungumzia sawail, maana yake tunazungumza vitu vyenye asili ya vimiminika, mfano maji, maziwa, mafuta na mfano wa namna hiyo. Sheitani anaweza akaja katika hali ya namna hii, akajifananisha katika hali ya namna hii. Baada ya kujifananisha akaleta madhara katika miili ya wanadamu. Inakuwaje anaweza kujifananisha katika hali hizi, na vipi anaweza akaja akaleta madhara katika afya na maisha ya wanadamu? Ndugu zangu, sheitani huyu anapokuja akamvaa mwanadamu katika mifumo ya hali ya sawail, yani akaingia katika mwili wa mwanadamu, mmoja katika mambo ambayo anaweza kusababisha, anaweza akasababisha vitu vinavyoitwa alghashawa. Alghashawa maana yake ni huyu mwanadamu, yani pale ambapo alipokaa, bimaana ni kumsababisha kuwa katika hali ya kuanguka na kupoteza fahamu katika baadhi ya siku au baadhi ya masaa. Na hili sana huwa linatokea kwa mtu alosibiwa na sheitani huyu wakati mwezi unapokuwa muandamo. Tazama vizuri sana, kama una tatizo hili, jaribu kuangalia ni nyakati gani ambalo linakutokea zaidi mara kadhaa tatizo hili ambalo linatokana na aina ya sheitani huyu hatari ambaye aitwaye Sariun, hasa anapomvaa mtu katika mifumo ya hali ya sawail, hivyo kumsababisha mwanadamu huyo kuwa katika hali ya kuanguka na kupoteza fahamu. Ndio pale atakaa dakika 30, masaa mawili, masaa matatu, wa in ala au zaidi ya hapo, katika hali ya namna hii. Kisha baada ya muda fahamu zinamrejea, anakuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Lakini nini kinachosababisha akawa katika hali ya namna hii? Kwa sababu shaitani huyu anapoingia katika mwili wa mwanadamu katika mfumo wa hali ya sawail, huenda katika sehemu ya tumbo la mwanadamu huyo na kadhalika kutengeneza kitu kinachoitwa bukharan safrawiya, yani asili ya mionzi ya safra. Mionzi hiyo inakuwa ni yenye asili ya hali ya baridi kali, inaanzia katika tumbo la mwanadamu huyo na kadhalika inapanda mionzi ile kupitia katika sehemu ya sulbi ya uti wa mgongo, katika ile aslaku telegrafia, yani ile mishipa maalum ambayo ndiyo ya mawasiliano katika mwili wa mwanadamu huyo. Basi hutembea katika mfumo wa hali ya baridi kali, na anapofika katika sehemu ya ubongo, sehemu ya nyuma, hivyo kumletea madhara mwanadamu yule, ndio pale anaanguka, anapoteza fahamu, anakaa kwa muda wa masaa kadhaa au dakika kadhaa, au wakati mwingine anaweza hata akakaa kwa muda hata wa kutwa mzima au usiku kucha akiwa katika hali ya namna hii. Fahamu wewe umeathiriwa na aina ya shetani huyu aitwaye Sariun, hasa anapomvaa mtu katika mifumo ya hali ya sawail. Swali kubwa la kujiuliza, nini cha kufanya kwa mtu mwenye tatizo hili? Ndio maana nikasema shika peni na karatasi upate kuandika vitu muhimu. Tusemeni inshallah. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili katika mambo yatokanayo na aina ya sheitani huyu, anaweza akasababisha vitu hatari kabisa, vitu ambavyo vinavyoitwa as-suuma. Suuma maana yake nini? Ni kwamba huyu mwanadamu idha aqama min majlisihi ala basarihi dhulmatun, yani huyu mwanadamu kama atakuwa amekaa mahala alafu ghafla akasimama ghafla, basi ataona giza nene katika macho yake, ataona yani kiza kikubwa mbele ya macho yake mtu huyo, jambo ambalo litakalompelekea mtu huyo akaanza kupepesuka na huenda hata akaanguka na kuhisi katika hali ya kupoteza nguvu katika viungo vyake. Ni moja katika madhara yatokanayo na aina ya sheitani huyu aitwaye Sariun, hasa anapomvaa mwanadamu katika mifumo ya hali ya sawail. Swali la kujiuliza, nini unaweza kufanya ili kupata nusura dhidi ya tatizo hili? Hili jambo la pili katika mambo 71 hayo. Lakini jambo la tatu, anasema sheitani huyu anapomvaa mwanadamu katika mifumo ya hali ya sawail, Ana uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo vinavyoitwa duran. Yani duran, wa huwa anna al-insana, ya kwamba huyu mwanadamu ni kwamba anapokuwa katika hali ya kusibiwa na habari hizi, basi ataona mahala alipokaa kama vile anatikisika hivi au anacheza cheza hivi, na ataona vitu vilivyo jirani yake kama vile vinamzunguka katika hali ya namna hii. Fahamu wewe umeathiriwa na aina ya sheitani huyu hatari aitwaye sariun, hasa anapomvaa mtu katika mifumo ya hali ya sawail. Lakini sio hilo tu, sheitani huyu ni hatari mno. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari, anasema innahu lakum aduwwun mubin, bimaana inna shaitana. Ndio maana maneno Mwenyezi Mungu akatumia inna hapa. Watu wa nahwu wanasema harfu ta'kidi wan nasbi tansibu al-isma wa tarfa'u al-khabar yatahaqqaqu lima ba'daha biwujudi istimali fi gumal wa kusirat hamzatu inna li'annaha lam yumkin an tuawila hiya wa ma'mulaha bimasdar. Nini maana yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme kwa maneno haya? Hapa kuna ibra muhimu sana kama wanadamu inatakiwa tuzingatie. Tahadhari hii Mwenyezi Mungu anatupa sisi wanadamu kwamba sheitani ni kiumbe hatari mno katika afya na maisha ya wanadamu. Sasa ana uwezo wa kusababisha madhara ya namna hiyo. Sheitani huyu anapomvaa mwanadamu anaweza akatengeneza vitu vinavyoitwa alfalij. Falij ni maana yake nini? Yani falij maana yake sheitani huyu anapoingia katika mwili wa mwanadamu, huenda akatembea katika mwili mzima wa mwanadamu na kutengeneza vitu vinavyoitwa ashiatun masmuma, mionzi ambayo yenye tabia ya kutengeneza sumu katika mwili wa mwanadamu huyo. Kwa hiyo anapotengeneza mionzi ambayo sifa yake ni kutengeneza sumu katika mwili wa mwanadamu huyo, kadhalika sheitani huyu aliyo hatari katika afya na maisha ya wanadamu, mionzi ile inatembea na ikienda kuweka kambi katika sehemu fulani, ndio inatengeneza vitu ambavyo vinaitwa falij, bimaana inamsababisha mwanadamu huyo anatengenezewa na kitu kinachoitwa paralyze au kupooza katika baadhi ya sehemu za viungo vyake. Ndio pale utaona mtu mkono unakosa nguvu, mguu unakosa nguvu, na hata inawezekana hata jicho lake moja na hata mdomo wake ukaenda upande. Ni hatari tokanayo na aina ya sheitani huyu aitwaye sariun, hasa anapomvaa mtu katika mifumo ya hali ya sawail. Nini cha kufanya ili wewe kupata nusura dhidi ya madhara haya? Hapa nataka uwe makini, sikiliza kwa umakini, twende sambamba uone namna gani unaweza ukajinusuru. Tusemeni inshallah. Hii ni aina moja kati ya aina 660 za mashaitani wenye kuleta balaa katika afya na maisha ya wanadamu. Na huyu ndio sheitani mdogo kabisa, yani mwenye madhara madogo mno kuliko mwingine yoyote katika hao tutakaowazungumza. Maana kuna Jalush, kuna Amir hapa, kuna wale Zawabi, wapo takriban 660 na kila aina moja ina aina za tiba zake. Hapa lazima tuende vizuri. Kila aina moja ya sheitani ina aina za tiba zake. Sio kila sheitani tumfanyie ruqya tu, hapana. Mashaitani ambao wanatoka kwa njia ya ruqya ni wale wa Banu Hubair, takriban ukoo wao, yani takriban koo zile 29 Banu Hubair. Lakini wengine kuna namna ambazo zilizoelekezwa na kiongozi wa umma Sayyiduna Muhammad, tutaziweka wazi, tusemeni inshallah. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, sheitani huyu anapomjalia mtu akawa katika hali ya falj, yani katika hali ya kuparalyze, katika hali ya namna hii sasa mwanadamu atakuwa katika hali ya madhara kadha wa kadha. Ndio pale utaona baada ya kukaa na kuleta mionzi yenye sumu ambayo yenye kusababisha mtu kupoteza mawasiliano katika baadhi ya sehemu za mwili wake, shetani huyu pia hawezi kuishia hapo, anaelekea katika sehemu ya dimagh ya ubongo wa mtu huyo na kuanza kumsababisha mtu huyu alosibiwa na tatizo hili kuwa na mfumo wa hali ya akili inayoingia na kutoka. Ndio kuna wakati unaweza kumuona anakuwa katika hali ya akili zake za kawaida, baada ya muda fulani anakuwa kama mtu ambaye hajielewi nini anachofanya. Ni hatari tokanayo na aina ya shetani huyu aitwaye sariun, hasa anapomvaa mtu katika mifumo ya hali za sawail. Lakini hatari zaidi, shetani huyu anapomvaa mwanadamu katika mifumo ya hali ya sawail, anaweza akatengeneza kitu kinachoitwa kulanj. Kulanj maana yake ni nini? Maana yake huyu mwanadamu ambao shetani huyu alioingia katika mwili wa mwanadamu huyo katika mifumo ya hali ya sawail, Shetani huyu huenda na kukaa katika sehemu ya ria, maana katika sehemu ya mapafu, na hivyo kumsababishia madhara makuu yafuatayo. Anapokaa katika sehemu ya mapafu na akaweka kambi katika sehemu hiyo ya mapafu, kwanza inatengeneza mfumo wa hatari ambao unaweza kusababisha mtu katika mapafu ya mtu huyo yakatengeneza vitu vinavyoitwa alqai'u, bimaana usaa katika sehemu ya mapafu ya mtu huyo, jambo ambalo litakalomsababisha mwanadamu huyo kuwa ni mtu ambaye anayehisi mara kwa mara kichomi kikali mno, lakini kadhalika akahisi msongamano wa pumzi. Ndio pale utaona mtu anapumua kwa tabu sana, wakati mwingine mnasema pumu, kumbe sari ukaishafanya balaa zake, hatari kabisa. Sasa hii vitu vya namna hii, hii ni hatari, yani madhara ya sheitani huyu takriban hayapungui madhara 71. Sasa ndio pale utakwenda katika mustashfayati hizi, hospitali mbalimbali, vitafanyiwa tiba za kila namna zitokanazo na masala ya pumu, lakini baada ya kufanyiwa tiba hizo tayari mtu ataendelea kuwa katika hali ya namna ile. Kumbe Sariun anafanya habari zake, ambaye anayeweza kuyatatua matatizo haya kwa usahihi kwa 100% ni Muislam ambaye amesoma Quran, hasa akasoma Suratul Isra katika aya ya 71. Pale ndo utapata uhakika wa namna gani unaweza kumshughulikia mtu huyu, sababu Qurani mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba Mwenyezi Mungu hakuleta gonjwa lolote isipokuwa ameliwekea na dawa yake, Qurani ikaleta baadhi ya aya, bimaana Mwenyezi Mungu akaleta baadhi ya aya katika Qur'an zikiwa ni aya elekezi katika kufikia kuyatatua matatizo. Hapa naomba mnielewe vizuri. Mwenyezi Mungu akaleta aya ambazo hizo aya ni elekezi, yani zinakuelekeza wewe katika kufikia kuyatatua matatizo husika. Hapa nieleweke vizuri, labda natumia lugha ngumu kidogo. Na maana hii, ukisoma katika Qur'an Suratul Isra, Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Aya hii kwa haraka haraka utaona kama ni aya nyepesi, lakini ni aya ngumu sana, na ni aya ambayo ina maelekezo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ni aya ambayo inatakiwa watu tuweke mabano, alafu tukae nayo tuanze kufanya tafiti za uhakika kupitia aya hii. Ndio maana Mungu akasema wanunazzil. Ukisikia nunazzilu, maana yake hapa watu wa fani ya sarfa wanasema hapa imetumika aslul kalima nazala. Kwa nini Mungu akasema nunazzilu? Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi azza litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalima wa aini alkalima fasara nazazala. Fauskinat arzaza litakthir min jinsi an yakuna mudghama wa mudghama fi fasar nazi zala, kuna zee mbili zikazaliwa pale, thumma udghimat za fi za fasara nazala. Sasa katika hali namna hiyo wanasema faudghimat fil aya fasara wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Sadaqa Allahu subhanahu jallat qudratuhu. Sasa aya hii ni elekezi, inatuelekeza sisi katika kuifikia tiba iliyo sahihi kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima tuyafate mafundisho yaliyo sahihi. Tukirejea aina ya shetani huyu ambaye aitwa Sariun, mmoja katika vitu hatari katika madhara ambayo anaweza kumsababisha mwanadamu. Shetani huyu anapomvaa mwanadamu na akatembea katika mwili mzima wa mwanadamu, ndio pale anaenda kumsababisha mwanadamu huyu akamtengeneza vitu vinavyoitwa nuasa. Yani hii nuas, yani mtu akawa katika hali ambapo, yani mtu ambaye akawa katika hali ambayo hata kama atalala usiku kucha, akiamka baada ya dakika 10 akipata mahala pa utulivu kidogo tu, mtu huyu atashikwa tena na usingizi, atakuwa ni mtu mwenye usingizi wa ajabu mno. Ni madhara yatokanayo na aina ya sheitani huyu ambaye aitwa Sariun, hasa anapomvaa mtu katika mifumo ya hali ya sawaili. Lakini sio hilo tu, shetani huyu ana uwezo wa kumsababisha mwanadamu huyu madhara mazito mno. Moja katika madhara hayo, anapoingia katika mwili wa mwanadamu huyo, Shetani huyu anaweza kukaa katika sehemu ya qalbi, ya katika sehemu ya moyo, na hivyo kusababisha kitu kinachoitwa nafkhul qalbi, yani moyo kutanuka. Ndio pale nyinyi mtasema mnakwenda mahospitalini, mtaambiwa moyo mkubwa na kadhalika. Baada ya kuambiwa kuwa katika hali ya namna hiyo tiba zake hatuna, basi wewe itabidi ukae usubirie kufa. Lakini nini kinachotakiwa wewe ufanye? Hapa ndio nataka nimalizie mada yangu. Ima ndugu zangu, kwa mtu ambaye ameziona dalili hizi chache katika dalili ambazo tutazungumza pia katika masiku mengine katika maeneo haya au hata katika maeneo mengine pia tutakayozungumza, wewe kama umeona umesibiwa na madhara haya, nini kinachotakiwa ufanye? Ukimsoma bwana mkubwa mmoja anaitwa Ahmad ibn Saleh. Ahmad ibn Saleh yeye ni mmoja katika wataalamu wa masala ya tiba na ni mjuzi mno katika masala haya ya tiba, hasa katika madhara tokanayo na aina ya shaitani, mashaitani mbalimbali, wakiwemo wale kina Zawabi, kina Al-Hubairi wale na shaitani hatari mno, ambao si wengine kina shaitani Jallush ambayo ni hatari katika afya na maisha ya wanadamu. Ahmad ibn Saleh, mmoja katika vitu hatari ambavyo alivyofanya, anasema mimi nilikuwa na mke. Baada ya kuwa na mke akawa amepatwa na madhara atokanayo na aina ya sheitani ambaye hatari anaitwa Sariun. Lakini baada ya kupatwa mke wangu katika hali namna hii, ikawa mara kwa mara kunapokuwa mwezi mwandamo, basi binti yule anaanguka, anapoteza fahamu. Ikaenda hivyo, ikawa kila baada ya siku 5 tukio hilo linatokea. Ikaenda hivyo, ikawa kila baada ya siku moja tukio hilo linatokea. Lakini ikaenda hivyo, ikawa kila baada ya lisali moja lazima tukio hilo litokee. Nasema sasa huu mtihani. Nasema baada ya kuona katika hali namna hiyo, nikamwambia mke wangu pamoja akiwa katika hali namna hiyo, niongeze mke basi. Nasema nikaongeza mke, nikawa na wake wawili. Sasa na huyu mke wa pili naye anasema naye akapatwa na madhara shetani huyu kama yale ambayo yalompata mke wake wa kwanza. Hebu fikiria sasa, ndio una mkeo kapatwa na madhara hayo, unaoa mke wa pili naye anakumbwa tena na madhara yale yale. Inakuwaje hapo? Utafanyaje hapo? Unafanyaje? Lakini Ahmad ibn Salih anasema nikiwa katika hali ya namna hii nitafanya nini sasa katika hali ya namna hii? Mtihani ushakuwa mkubwa, wake zangu ndio wote wanaumwa na ugonjwa wote wa aina moja, mimi nafanya nini? Anasema fabainama ana fi musalla, baina ya muda ambapo mimi nilikuwa katika chumba changu maalum ambacho nimekiweka kwa ajili ya kufanya ibada zangu, nafanya ibada zangu, mara ghafla anasema nikasikia salamu, salamu ambayo inasema assalamu alaik ya Ahmad ibn Salih, amani zikufikie ewe Ahmad ibn Salih. Ahmad ibn Salih akasema wa alaikumus salam, na wewe amani zikufikie, lakini nataka nifahamu man anta, we ni nani ambaye umenitolea salamu hii? Sikiliza hapa nini kilichojiri. Akasema yule bwana akasema ana Abu Zakaria, kwa jina mimi ninaitwa Abu Zakaria. Ahmad ibn Salih anasikia sauti ya mtu ambaye asiyomuona kwa macho yake ya kawaida. Anasema ana Abu Zakaria, mimi kwa jina ninaitwa Abu Zakaria, ahadu minal jinni alladhina aslamu ala yaday rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mimi ni katika majini ambao waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Abu Zakaria. Soma katika kitabu cha cha mwanachuoni Ad-Dimair, utakuta pia habari hiyo. Lakini katika hali ya namna hiyo akasema, katika hali ya namna hii, wewe ni nani? Sasa mimi naitwa Abu Zakaria, ni mmoja katika majini waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, nimekuja, lengo langu nataka nikufundishe dua wewe Abu Zakaria, ambayo utakayoifanya utapomfanyia huyu mkeo na yoyote alosibiwa na madhara atokanayo na aina ya sheitani aitwaye Sariun, basi ufia biidhnillahi jallat qudratuhu, atapata afya au ataponywa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu aliyoumba mbingu na ardhi. Akasema nifundishe.
Basi Ahmad ibn Saleh akachukua peni na karatasi, na mimi nakwambia wewe chukua peni na karatasi, andika maneno haya. Akamwambia Oktoba, andika maneno haya. Akaanza kuandika, maana haya maneno ndo ambayo pia tutakwambieni katika hali ambayo mimi nitayasoma hapa, lakini kuna namna tutakayoelekezeni namna ya kuyapata kwa uzuri. Tusemeni inshallah. Akamwambia andika maneno haya, akaandika maneno haya. Sikiliza vizuri haya maneno. Akasema alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha wa nasaba al-jibal wa arsala ar-riha wa adhlama al-layla wa adaa an-nahar wa khalaqa ma yura wa ma la yura wa lam yahtaj fihi ila auni ahadin min khalqihi subhanak ma a'zam sha'naka liman tafakkara fi qudratik alawta bi'uluwik ودنوت بدنوك وقهرت خلقك بسلطانك فالميعاد لك منهم في النار والمذل لك نفسه منهم في الجنة أمرت الدعاء وتكفلت بالإجابة رد قضاءك دعاءنا إذا استجبت لنا أنت القوي فليس من أحد أقوى منك وأنت الرحيم فليس أحد أرحم منك رحمت يعقوب فرددت بصره ورحمت يوسف فنجيته من الجب ورحمت أيوب فكشفت عنه بلاء. اللهم إني أسألك وأرغب إليك فإنك خير مسؤول لم يسأل غيرك يا قاسم الجبابرة يا ديان يوم الدين يا من يحيي العظام وهي رميم يا من نصبت صراطه لخلقك أن يمر عليه أحد من السيف وأرق من الشعرة على جسر جهنم أنت ابتليت فلانا. Hapa unataja jina la mtu alosibiwa na madhara hatari yatokanayo na aina ya sheitani huyu aitwaye Sariun, hasa anapomvaa mtu katika mifumo ya hali ya sawail. Anta ibtalaita fulana hadhihi al-awjaa wa hadha ar-riha wa hadhihi al-amrada wal asqama wa anta al-qadiru ala adh-dhahabi biha ya arhamar rahimin. Haya ndiyo maneno Ahmad ibn Salih anaambiwa aandike na Abu Zakaria, mmoja katika majini walioslimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kuandika akasema ala ayi shay'in aqra, sasa nitasomea katika nini? Sikiliza maneno haya. Akasema utayasomea katika maji, na si katika maji tu. Hebu nenda kadhalika soma katika kitabu kinachoitwa Rihabu Tafsir kilichoandikwa na mwanachuoni Abdul Hamidi Kishki, Misri huyu ambaye ameandika maneno haya. Nenda katika fasiri ya sura ya pili aya ya 102. Nenda katika tafsiri ya ile sihri, uchawi ule, na namna ambavyo al-Imam al-Qurtubi namna alivyoelekeza nini mtu anaweza kufanya katika masuala ya tiba. Pia utapata kuona nini unaweza kufanya katika uhakika wa haya tunayozungumza. Akasema somea katika maji, lakini baada ya kuyasomea katika maji, fayashrabu minhu alalilu wayatawadda, alafu atumie maji hayo anywe yule ambaye alosibiwa na madhara atokanayo na sheitani huyu aitwaye Sariun. Lakini sio kunywa tu, na kadhalika atumie kwa ajili ya kughasil, kuoga, au kwa ajili ya kuchukulia udhu. Ahmad ibn Salih anasema hazikupita wiki mbili ila niliwaponya wale wake zangu wote wawili, na kila mgonjwa ambaye alikuwa akinifuata anaponisimulia na nikaona ana moja kati ya dalili zile 71 za sheitani Sariun, mimi nilikuwa natumia tiba hii kumponya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na mtu huyu anapata afya kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ambayo natakiwa Waislamu tuweze kuyafahamu kwa umakini mno. Lakini Alhabibu hapa Sheikh Tito ana kitu ile hatari kabisa. Mule ndani yake kuna mambo ya msingi kabisa. Sheitani huyu Sariun pamoja na wale mashaitani hatari hawawezi kusimama mbele ya habari ambayo ataielezea hapa Sheikh Tito, hawawezi. Sasa nitaona ajabu eti Muislamu alafu ukose habari hiyo, itakuwa mtihani kabisa. Sasa haya ni katika madhara yatokanayo na sheitani huyo aitwaye Sariun, ambao ni madhara madogo. Kuna sheitani anaitwa Qarinu, ni hatari sana. Hawa mashaitani Qarin, kuna sheitani anaitwa Ummu Lail.
Yani huyo takriban katika asilimia ya watu wengi ambao tulikusanyika hapa, ukimwita kila mmoja umuulize, bana wewe una tatizo gani? Katika ya ambayo atakayekueleza lazima ana madhara yatokanayo na sheitani Ummu Lail. Ummu Laili, mmoja katika makazi yake hupenda sana kuishi katika sehemu zilizo kando na bahari au kando na ziwa, hupenda sana katika sehemu hizo. Na moja katika madhara tokanayo na sheitani huyu ambaye aitwaye Ummu Laili, ambayo leo nagusagusa tu, ambayo si mada yake husika. Huyu sheitani Ummu Laili, moja katika madhara yake husika, kwanza yeye anapokuja katika miili ya wanadamu, huingia katika miili ya mwanadamu. Akiingia katika mwili kama wa mwanamume au kama ni mwili wa mwanamke, kama ataingia katika mwili wa mwanamke, basi yeye anajifananisha au anajifananisha na namna alivyo mwanamume. Ndio pale huyu mwanamama akilala ataona kama yuko na mume. Huyu ni Ummu Laili, hatari. Natumia lugha hii, naomba watu wazima mnielewe. Yaani huyu mtu ambaye alosibiwa na shetani huyu ambaye anaitwa Ummu Laili, yaani wewe utapokuwa katika usingizi utajihisi kama upo na mumeo vile au upo na mtu ambaye humwelewi. Hii ni hatari, ni aina ya shetani huyu anaitwa Ummu Laili, hatari sana katika madhara yake. Sasa akiwa katika hali namna hiyo anaweza kusababisha madhara asiyopungua 7. Ngoja niataje kwa haraka haraka shekhe, fursa ipo? Tayib. Madhara hayo ambayo anaweza kuyasababisha shetani huyu, mmoja hatari mno, anapokwenda kumvaa mwanamama na kadhalika, akajifananisha mfano wa mumewe au mfano wa mwanamume yoyote yule, lakini ambaye anayelala kitanda kimoja na mwanamama huyo, basi moja katika madhara hutengeneza kitu kinachoitwa saddul haidh, bimaana kuziwia ule mpangilio wake wa kiada. Yani mpangilio wa ada anakuwa hawezi kuipata katika utaratibu wake husika. Ndio pale utaona huyu mwanamama atasumbuka, atakaa miezi miwili, mitatu, mwaka, miaka miwili, ada yake hajaiona, na akiona inakuwa ni ya wasiwasi. Ummu Laili anafanya balaa hizo kuwafanyia wanadamu wasio na hatia. Lakini sio hilo tu, mmoja katika hatari kubwa mno, ana uwezo wa kwenda kukaa katika sehemu ya rahmi ya kizazi. Anapokaa katika sehemu ile ya kizazi, na hivyo akasababisha atanasul, ile mirija ya uzazi ikawa mukallasa, bimaana ikasinyaa. Wakati inaposinyaa ile mirija, huyu mwanamama wa namna hii atasumbuka sana kupata mtoto kwake, itakuwa kama ndoto ya kuota mchana. Hatari sana. Sasa ukiziona dalili hizi, fahamu Ummu Laili yupo katika mwili wako, anafanya balaa zake hizi. Lakini kama atakuwa kwa mwanamume huyu Ummu Laili, mmoja katika vitu hatari, ana uwezo wa kumsababisha huyu mwanamume akamtengenezea vitu vinavyoitwa al-iltihaq. Iltihaq ndio pale ambapo huyu mwanamume anapokuwa na mkewe, anapokuwa rasmi kwa ajili ya kile chakula maalum cha usiku. Hapa anatumia maneno magumu kidogo, watu wazima nieleweni. Anapokuwa katika kile chakula usiku, basi ile antena ambayo kazi yake ni kunasa mawasiliano ili aweze kupata picha iliyokuwa nzuri katika televisheni yake itasinyaa na itarudi ndani na kuwa ndogo mfano wa kidole. Ni tatizo, yani mfano wa kidole kidogo hiki. Ni tatizo litokanalo na aina ya shetani huyo anaitwa Ummu Lail, ambaye ni hatari katika afya na maisha ya wanadamu. Si mmenielewa vizuri hapo? Tayib. Lakini moja katika hatari, shetani huyu Ummu Lail anapomvaa mwanamume anakwenda kumtengeneza mifumo ya vitu vinavyoitwa mifumo ya vitu hatari mno ambavyo vinaweza kumsababisha mtu akawa na vitu vinavyoitwa inkisi. Inkisi ni zile ambazo ndio wewe utajikuta kwamba hata ufanye jambo gani katika jambo la kupata maendeleo, wewe utakuwa unafeli tu kila siku. Ukifanya biashara basi haifiki popote pale, utafilisika. Ukikopa fedha sehemu itakwisha, kulipa haulipi, kesho unakwenda unachukua sehemu nyingine inakwisha, na inavyopotea potea wewe huelewi elewi. Hatari kabisa. Ummu Laili ni sheitani hatari katika afya na maisha ya wanadamu. Tutamsoma Nabii Suleiman bin Daudi katika siku yake, nini alivyokutana naye sheitani huyu, ilikuwaje mahojiano yake baina na sheitani huyu ilikuwaje, lakini nini kilichoelezwa mtu anaweza kufanya ili apate nusra kwa idhini ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatari zaidi ya sheitani huyu anapowavaa kina mama. Namalizia la mwisho shekhe, Anapowavaa kina mama, shetani huyu ana hatari kubwa mno. Mmoja katika hayo anatengeneza vitu vinavyoitwa al-iltihab. Al-iltihabu ndio pale utamwona huyu mtu anahisi miguu yake, mikono yake inakuwa katika hali ya maumivu, kana kwamba ndani kuna moto unaotembea. Ndio pale mtu atakwambia miguu inawaka moto tu, mara tumbo linawaka moto, mara kifua, mara mgongo. Yani anakuwa mtu katika staili za maradhi ya namna hii. Ummul Laili anafanya balaa hilo kuwafanyia wanadamu. Nini cha kufanya? Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaomba tujalie kheri na saada na salama pia katika masiku ambayo tupo, tutaelekezana kwa uzuri. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilipata historia moja tulipokuwa tunawafanyia watu matibabu Tononoka. Alikuja bwana mmoja, tuko na Tito. Yule mzee ni Msomali. Yeye ameingiwa na sheitani au jini baya karibu miaka 7. Limeua watoto wake wawili na maustadhi wawili limeondoa. Yaani ustadhi analisomea lile alam nashra laka sadraka mala yau, ustadhi anaondoka. Wawili wameondoka. Wallahi Tito naongopa, wallahi na hapa jua alijatua. Basi sisi tulimshughulikia dakika 3 nyingi, hajaamini mpaka leo, na akasema atatupa ngamia. Wallahi nakwambieni Waislamu, tulimbana yule, tulimbana, akasema huyu mzee mimi huyu wangu. Kaambia wewe jini gani unapenda wazee? Wenzio majini wanapenda vijana, hapa unatoka. Wallahi mzee mpaka leo anafurahi kabisa. Sasa kila mtu aliyepata dalili hizo, njoo muone shekhe hapa. Tuko hapa tukufanyie dua free of charge, wala usipate tatizo wala nini. Hapa hamna ushirikina. Dua aliyesoma hapa huyu dua aliyosoma hapa, tukiwaambieni aje mmoja mmoja hapa aseme hilo dua, labda yeye na mimi na Muhamedi ndio labda tuna kumbukumbu kidogo. Dua kubwa alafu refu. Sasa njoo muone shekhe, muelezee, akusomee dua. Allah inawezekana ikawa sababu ya matatizo yako kuondoka. Tuseme inshallah. Mwisho kabisa nataka nifanye na mimi kidogo, nyinyi mnaita kufresh, kwetu tunaita kubip. Kabla hajapanda Ustazi Tito, nyinyi sema flash ni flashie, kule tunaita kubip. Yaani mtu unapiga simu iko kwenye kucha, ikilia tu ncwi ncwi, umekata ili hela yako 200 isiishe. Nani yuko hapo?
Sijawajua mwalimu.
Hebu mpe ndoro kwanza dakika 2.
Anayo.
Mpe ndoro. Ndoro, chukua maiki. Habari yako?
Nzuri.
Salama.
Nashukuru Mungu amenisaidia.
Anakusaidia ndoro eh? Umeenda kanisani leo?
Leo nimekuwa kanisani.
Kanisa gani unashiriki?
Ni kanisa langu ni Kenya Local Believers.
Sasa nilikuwa mimi naomba, mimi huwa sitaki matatizo, mimi naitwa mzee wa maswali. Naomba dakika moja tu, kwa sababu kuna mtu anataka kupanda hapa aonyeshe mambo. Naomba moja tu. Iko aya kwenye Biblia Yesu alishawahi kuingia kanisani? Kama hakuna usipoteze muda, useme tu bana aya hiyo wallahi, hata unaweza kuapa Kiislamu, wallahi wabillahi watalai, aya hiyo hamna, ila mimi nafanya kusudi. Sasa nataka nikuulize, iko aya toka mwanzo, from Genesis to Revelation, kuna aya hata siku moja Yesu aliwahi kuingia kanisani?
Ndio. Sasa nitakuachia jibu.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Aliingia.
Hebu chukua, unasemaje? Aliingia eh?
Yerusalemu ni kanisa ama si kanisa?
Ngoja kwanza, hebu subiri kwanza, twende taratibu. Mimi kwa ujuzi wangu wa kuhubiri, Yerusalemu si kanisa, Yerusalemu ni nchi.
Na
Ukisema Yerusalemu ni kanisa, hata Wakristo wenzio watakuona ni mtu wa ajabu. Tena Allah kwa maneno ya Yesu analalamika, anasema Yerusalemu, Yerusalemu uwauaye manabii, nimetaka kuwakusanya hawa kama vifaranga, lakini ninawaacha ukiwa. Maneno hayo kayasema Yesu, hakuyasema?
Kasema.
Kayasema eh?
Ndio.
Kasema Yerusalemu, Yerusalemu inaua nini?
Sasa kidogo.
Ngoja kwanza. Ngoja, mimi sitaki matatizo. Wewe jibu unavyokuja. Mimi situmii Biblia. Biblia unayo wewe. Mimi nataka nisome na wewe ukonfirm. Sasa ninachotaka kukwambia, wallahi wabillahi watallahi, ukipata andiko Yesu kaingia kanisani, wacha kuingia, akachungulia kwenye nyumba inayoitwa kanisa, basi mimi unanibatiza leo. Toa hiyo aya, chukua tenda hiyo.
Sasa mimi hata siwezi kusikumbuka, maana wewe umeniletea hayo mada ilikuwa siku nayo.
Aya basi, aya basi.
Hiyo
Ngoja. Tumemaliza sasa. Tumemaliza sasa. Ndoro, mama na mtoto, nani mkubwa?
na mama
Kwa nini awe mkubwa?
kwa maumbile yeye ndiye amemleta mtoto.
Ni kweli, safi kabisa. Yesu na Mariamu, nani mtoto?
Kwa kuzaliwa Yesu mtoto
Yesu ni mtoto kwa nani?
kwa Mariamu
Kwa Mariamu. Kwa hiyo Yesu kazaliwa na nani?
na Mariamu.
Na Mariamu. Mimi mbona sina matatizo? Sasa swali langu la mwisho, kabla wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu wa Mariamu wakati kambeba Yesu alikuwa ni nani?
Na kuna kidogo nami nipate nini kidogo.
Hebu jibu swali langu kwanza. Nasema hivi, wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, yule Mariamu wakati Yesu yuko tumboni, lile tumbo lilikuwa linaitwaje?
Ni mimba.
Ni mimba. Mimba hiyo ya nani?
Mimba ile ni ya Yesu
Ya Yesu. Yuko tumboni kwa nani?
kwa Mariamu.
Sasa swali langu, wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mungu wa Mariamu alikuwa ni nani?
Ndio swali nzuri, lakini naweza kuambia jambo kidogo.
Kwanza jibu, tunamalizana haraka haraka. We si Ndoro, wewe ni jibu, alafu tumalizane. Wakati Yesu, hamna kucheka, wakati Yesu yuko tumboni, kambeba, kabebwa na Mariamu, sawa?
Ndio. Ndio.
Sasa mimi naulizia, huyu Mariamu wakati kambeba Yesu, Mariamu Mungu wake alikuwa nani? Jibu tu in short.
Hilo ni jambo la kutatanisha. Hilo ni jambo la kutatanisha sana. Lakini hata hivyo kuna majibu yake. Kwa pole pole ili upate majibu sawa sawa.
Majibu. Haya basi tumemaliza.
Ndio sana tuwazungumza.
Haya tumemaliza sasa. La mwisho sasa. La mwisho. Yesu alikuwa mwanaume, alikuwa mwanamke?
Alikuwa mwanaume.
Na mwanaume huwa anaumbwa na nani?
Anaumbwa
Na nani?
na Mungu.
Kwa hiyo Yesu kwa kuwa ni mwanaume aliumbwa na nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa sio nani?
Hiyo ni maneno mazuri.
Kwani nimekwambia mabaya? Wewe mimi nilikwambia mabaya? Mimi naongeaga maneno mabaya? Huyu jamaa vipi huyu? Mimi naongeaga maneno mabaya, maneno mazuri. Wewe ulikuwa huyajui wewe. Wewe vipi? Haya, la mwisho sasa. La mwisho, Tito ataka kupanda, akishamaliza Tito tunakwenda mimi na wewe. Sawa?
Ndio.
Haya, niambie sasa. Kati ya Mungu na binadamu anayekufa nani?
Mwanadamu unakufa.
Mwanadamu anakufa eh?
Mungu sisi sote haki.
Safi kabisa. Kwa hiyo kati ya Mungu na binadamu anayekufa ni nani?
Mwanadamu.
Kwa hiyo ukiona mtu kafa anakuwa nani?
Mwanadamu.
Sio nani?
Sio Mungu, hiyo ni kweli.
Safi. Yesu alikufa.
Yesu Kristo alikufa.
Alikufa.
Ni tangazo.
Kwa hiyo sio nani?
Unaweza kusema
We Ndoro wewe.
mimi sijasema kitu.
Haya hujasema.
Wewe unasema.
Haya sasa tulia hapo hapo sasa.
Natulia.
Tulia sasa, tulia. Kati ya binadamu na Mungu anayeua nani?
Mungu ndio anayemuua nani?
Mwanadamu.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu aliuawa wapi?
Kalvari wanasema pale Kalvari pale.
Pale msalabani eh?
Yes.
Kwa hiyo alikufa eh?
Ni pale.
Alikata roho. Kwa hiyo aliuawa na nani?
Na Mungu.
Na kwa kuwa aliuawa na Mungu, yeye anakuwa sio nani? Hujasikia eh? Najua hujasikia. Najua hujasikia, ndio maana ufanya najua hujasikia.
Nataka nisikie vizuri.
Haya, utasikia vizuri. Sasa la mwisho sasa. Naomba tusaidiane. Mimi na wewe, sawa? Wewe umetairiwa.
Mimi nitaiwa.
Umetairiwa eh?
Kabisa.
Kabisa.
Ni kweli.
Yesu alitairiwa.
Nitaiwa.
Alitairiwa, sawa.
Nane.
Sasa kati ya Mungu na binadamu anaotairiwa nani?
Binadamu ataiwa.
Kwa kuwa Yesu alitairiwa, anakuwa nani?
Hii maneno ni sawa.
Ni sawa. Haya, tumemaliza. Haya, tumemaliza. Hiyo maneno ni sawa. Maneno ni sawa. Sasa kabla ya kuendelea sasa, haya maneno kabla ya kuendelea ni sawa. Mohamed, hebu ongea na Waislamu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
No, Waislamu. Hebu kwanza
Sasa hivyo ninaharibu. Hebu kwanza kabla sijasema chochote, Waislamu, kunja ngumi, kunja ngumi. Usipeleke mbele ukawa na hasira na mwenzio ukasema leo ndugu yangu nimekupata na kupiga ngumi leo. Peleka juu, usipeleke mbele. Haya, kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir. Mimi niliwaambieni nitawaletea Habib Othman Mazinge, ndio huyo original, mwingine photocopy, mwingine kitu kama yani huyo hata ukilala, sikiliza vizuri, hata akilala wewe mwamshe tu Mazinge. Ile aya Yesu aliingia msikitini aya gani? Anafungua shuka 4:16 Luka, alafu anavuta anaendelea kulala. Hichi kichwa chake mimi najua, si ndio? Kiangu mimi najua kichwa chake kimegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Upande wa kulia kahifadhi Qur'ani yote, upande wa kushoto Biblia yote, hapa katikati historia, karate, mbio. Yaani akipigana na wewe, akikuona kuwezi, mbio humshiki. Kahifadhi takbir. Alafu kuna wengine hapa mnaona kwenye CD, kwenye movie zao, kina Sheikh Saleh wako hapa, kina Yusri sijui ndizi ya mayatima, sijui Yusra wako hapa wametulia, baadaye watanyanyuka, sema inshallah. Waislamu, wallahi Waislamu, hii mihadhara bado nataka kuiandaa. Yaani huu muhadhara ni photocopy, original unakuja. Bado nataka kuweka majukwaa hapa, majukwaa ya kueleweka kama sita, maanake tunaondoka, nitarudi tukitoka hapa nitawatangazia tunaenda wapi. Semeni inshallah. Leo muhadhara mwisho, mnasemaje? Nani na nani anasema leo muhadhara mwisho? Mkono juu. Nani anasema muhadhara tuongeze siku moja? Mkono juu. Nani anasema tukae wiki moja hapa? Mkono juu. We Mazinge, utaweza hiyo? Kwa unafanya masara ni Waislamu wanapenda mihadhara, lakini tatizo lao hawajui kuna matenti, kuna hawajui na kuna safari nyingi tunangojewa. Bara pia tunangojewa, Dr. Tito aende bara kule tunangojewa. Jamani, bara kuna watu wengine bado hawajanani, sijui mnanielewa vizuri. Bara huko simulizeni Sheikh Ibrahim huyo hapa, hawajanani. Sasa tunataka kumpeleka Dr. Tito awaelezee Uislamu ndio dini ya haki ili wanani. Swahaba 15:1 Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
15. Swahaba akaketi sana. 15:1 Matendo, soma hiyo,
15:1 Matendo ya Mitume inasema, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
soma hiyo swahaba. Naam, safi. Wakawafundisha wale Wayahudi ya kwamba
msipotahiriwa
msipotahiriwa
kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
ndiyo. Kwa hivyo ni sharti watu watahiriwe ndio waweze kuokoka. Sasa wengine kule bado hawajanani, tulienda Kitale tunasilimisha, anaingia huku nyuma na nani, wallahi takbir. Sasa Waislamu naambieni hivi, Mimi mwenyeji hapa, bado tuna wageni wengi na tunataka kumsimamisha Dr. Tito. Yaani mimi nataka nimkaribishe Dr. Tito. Jana aliangusha tu kutumia mkono, leo anaangusha kutumia pete. Yaani leo ukitaka utaangushwa tena Tito. Wale ambao wanapenda sana kukimbia kimbia ndio waangushe. Maana akianza kusimama tu kuna hao watoto wanasumbua. Wewe ukisimama nitamwambia Tito akimtoa jini kule akuletee wewe. Sasa wewe simama. Bisha usimame. Wewe Tito akisimama, ukisimama wewe ati unakimbia huku na huku, namwambia Tito mpelekee yule pale. Sijui tunaelewana vizuri, lakini nasema hivi Tito kabla
Na nakuombeni kesho tiba hapa ndio inaanza asilia ile aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naomba Ustadhi Tito, Ustadhi Tito, karibu karibu. Ile lete ile mic ya wireless. Lete mic ya wireless. Lete mic ya wireless. Mimi kule Tanzania naombewa dua kila siku Jumapili nife. Yule ustadhi afe, Bwana Yesu muue Mazinge. Na mimi Ijumaa nikiwapatia nafasi naambia hapa afe mtu mpaka Mungu atake. Naombeana dua tu, kuna mtu anataka kufa. Nani na nani anamwambia Allah awe amekufa kabla ya Isha? Mkono juu. Subutu, hamna hata mkono, mnajifanya mmesahau. Fanya mchezo. Kuna mtu anataka kutangulia akhera. Wewe unataka kutangulia akhera kufanya nini? Unafanya mchezo kaburini wewe. Kuna maswali toka umebalehe mpaka unakufa. Fanya mchezo wewe. Inshallah. Sasa naomba tuwe watulivu, tunaingia katika taratibu. Huyu alikuwa mchungaji, anaonyesha watu walivyokuwa wakidanganywa na anawazuia Waislamu msiritadi. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye uwezo usiowezwa na kila alichokiwezesha, ambaye ametujalia pumzi na uhai kwa kupenda kwake katuumba binadamu. Lau angependa Mwenyezi Mungu angetuumba mende, saa nyingine tungekuwa chooni sasa hivi tukisubiri watu walete mizigo yao. Lakini kwa kupenda kwake Mwenyezi Mungu katuumba binadamu kwa sura nzuri tena zenye kupendeza. Na rahma zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimepewa fursa hii kwa wale ambao jana hawakuwepo na juzi walikosa mengi, lakini kwa wale ambao walihudhuria mengi niliyazungumza, na leo niliahidi kutoa kuonyesha mambo yanayofanyika katika makanisa. Ndugu zangu, nilieleza historia yangu. Kwa wale ambao waliokuwa hawapo, basi si vilema nikawa kwamba niujirudie kwa sababu muda utakuwa hautoshi. Lakini Mwenyezi Mungu namshukuru kwa uwezo wake kunijalia mimi kinywa changu kutamka shahada. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa kupenda kwake, nilikuwa mtumishi kipindi hicho nikiitwa mwalimu, injilisti na mchungaji Michael Tito. Lakini Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa mapenzi yake, akanijalia mimi kinywa changu kutamka shahada. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, anasema yeye ni nuru na nuru yake huongoza watakao. Hivyo Mwenyezi Mungu anayemtaka basi kifua chake ukifungulia kuwa Muislamu. Ni mengi ambayo niliyafanya, nilikuwa nikionyesha miujiza kipindi hicho, lakini miujiza ni miujiza feki. Na nembo nilikuwa nikiitumia ni nembo ya Yesu, kwamba kila kitu anakifanya Yesu. Lakini si kweli kwamba yote yanakuwa yanafanywa na Yesu, ni ujanja unaotumika. Nilisema kwamba leo hii wamekuwa wakitengenezwa walemavu feki. Wale walemavu mnaowaona kwenye ma TV, channel mbalimbali, wale walemavu wote ni walemavu wa uongo. Tena walemavu wale wanaandaliwa na maandalizi hutumia muda mrefu. Kuna vyuo mbalimbali vinavyotengeneza walemavu. Mimi wakati kiongozi, ilikuwa ni lazima ninapotaka kwenda sehemu fulani kufanya mkutano, huwa natanguliza watu wenye kutoa huduma, ambao baadhi ya watu nawatengeneza na kuwaandaa kwa walemavu. Wakifika katika ule mji, wengine huwa vipofu, wengine huwa Wa miguu na magonjwa mbalimbali. Wakifika katika mji ule hutembea katika mji ule wakizunguka, ili watu watambue ya kwamba kweli hawa ni walemavu wa ukweli. Ikifika siku ya kufanya huduma, na ndio maana utakuta mikutano yao inaandaliwa kwa gharama. Si mikutano huu unakuta benchi la kudondoka, mashehe wamekalia viti vingine vimevunjika. Mikutano yetu tunaandaa na tunawaambia watu, na pesa za maandalizi tunaanza kuzitoa kanisani, kwa sababu ni rahisi sana kule kanisani. Kanisani kuna kapu la baba mchungaji, hili ni kapu langu, lazima uweke pesa, na usipoweka pesa naweza nikakupa hata dhambi ya miezi 6. Na kutonga dhambi ni kusema tu wewe nakupatia dhambi ya miezi 6, kisha unakuja kusamehewa dhambi kwa kutoa pesa. Lakini vile vile jambo kubwa lingine ambalo naweza nikajipatia mapato ni kuuza mapapai. Ninaandaa mapapai yangu kisha nakuja nayo, nanunua siku ya Ijumaa kwa mzee Atawa Gengeni 300 pesa ya Tanzania, na kuja nayo siku ya Jumapili kanisani nikisema, enyi wapendwa, yoyote atakayekula papai hili hakika atabarikiwa, hataingia katika uzima. Haleluya! Rianda na babosai. Yaani unanena kwa lugha mpya. Yesu hakunena kwa lugha hii, ni uongo. Na ndio maana nilisema wenyeji wa hapa Kongowea, Mombasa, hebu nenda ofisini kwako ama uko dukani Gengeni. Nani kati yenu alishuhudia siku moja kaja mchungaji kwenye banda lake la kuuza nyanya ama vitumbua? Mchungaji kaja pale anauliza, anasema hivi, nipimie maharage sasa, naomba kilo 2, ni shilingi ngapi pesa ya Kenya? Naye alishuhudia. Hii ni sauti ya mapato. Au nani aliwahi kumwona bishop ama kiongozi yoyote amekwenda sehemu fulani au nyumbani kwake tu, kafika anasema Magdalena, niweke maji sasa. Nani aliwahi kuona? Hii sauti ya kule ni sauti ya mapato. Lakini nilisema 99% Ukristo unaongozwa na uongo. Nishawahi kudhalilika. Huwa narudia kisa hiki kwa wale ambao walikuwepo jana nilisema. Lakini leo narudia kidogo, nilishawahi kudhalilika. Niliandaa mkutano nikasema waleteni wagonjwa na wafu. Bahati mbaya kwenye ule mkutano, bahati mbaya alikufa mtu kweli. Sikilizeni vizuri ambao mkuwepo jana, narudia. Maana baba alikumbushaga sana kisa hiki. Kafa mtu kweli. Kwenye matangazo tuliandika tukasema, ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu walioitwa katika tumaini moja la kumtumaini Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana anasema aliweka manabii, aliweka walimu, na sasa anasema na sisi. Haleluya! Tukawaambia wale mabwana waweke matangazo, kweli yaliwekwa. Tukaambiwa wagonjwa waleteni, vipofu na hata wenye mbaranga na muba tutawaponyesha. Mbaya zaidi tukaambia jamani, andikeni hadi wagonjwa watafufuliwa, afu watafufuliwa. Sasa bahati mbaya tuko kwenye mkutano na wachungaji wenzangu kipindi hicho, sio sasa hivi, naitwa Ustazi Juma Tito. Baada ya kusilimu Waislamu wakanifanyia suna, yaani nilikuwa sijanani kanisani. Unaamini kwamba kutahiriwa si kitu, maana Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho yako. Haleluya! Kwa hiyo ukibaki hivyo hivyo sawa sawa, tena unaweza kusindikiza maandiko Galatia 5:2. Sasa ule mkutano, ndugu zangu, mtu kafa kweli, tunaendelea na mkutano, naona jeneza linakuja, nasikia tu pisha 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 pisha. Sasa kuangalia naona jeneza, nauliza wenzangu, mimi maeneo haya ni mgeni, hivi makaburi yako maeneo haya? Wale mabwana wakasema hatujui. Tunashangaa kuona linakuja. Kumbe kuna Waislamu baadhi wamekwenda kwenye nyumba ya Wakristo waliofiwa, wakawaambia nyie, kuna wenzenu kule wanasema wafu wanafufuliwa. Sasa wapelekeni huyu leo makaburini mwairishe. Wale Waislamu wafu waweka vibakora vyao nyuma taratibu na kanzu zao. Wana wenyewe wakaja uwanjani wakajikusanya pembeni wakatulia. Watu walijaa zaidi ya 5,000 uwanjani, zaidi ya watu maelfu wako uwanjani. Sasa kulikuwa na mchungaji mwenzangu alikuwa ni mtu wa Mbeya, Mnyakyusa. Maana Wanyakyusa bwana wale wanakuambia kule ndio Yesu alikoshuka, na kuna mlima wa kwenda kuhiji Mbeya Tanzania, wanakuambia Yesu kashuka kule. Yule mchungaji mwenzangu anaendelea kutoa huduma, Likafika likawekwa pale. Kisha tunakuja tunaambiwa, watumishi, huyu bwana ametutoka. Kamwambia yule mchungaji mwenzangu, namwambia yule bwana ujue kafa kweli yule, tusilete masiara, yule kafa kweli. Kafa kweli yule, tusilete ujanja. Sasa sisi tuliandika kwenye matangazo, tulijua hawaji. Kumbe bwana katokea kafa, hapo Waislamu wameenda kuambia peleke. Waislamu wanatisha. Waislamu balaa. Wewe imamu tokee na papai lako msikitini useme mtume kanitokea, atakayekula anapata pepo, wanakutoa na mikwaju. Sasa yule bwana anaendelea pale, akaanza kuhubiri, akaanza kukemea, akaanza kusema maneno, maana sisi tulishajitangaza mitume na manabii. Akaanza kuzungumza, kutoa maneno yake, akimwamuru aliyekufa aweze kunyanyuka. Naona yule bwana haamki. Sasa namuita, namwambia mtumishi, yule kafa kweli, usilete ujanja, kafa kweli. Alipokuwa akiendelea aliona kashindwa, sasa atafanya nini? Baada ya kuona ameshindwa, akasema kuna staili nitaitumia. Akasoma kuna maandiko katika Mathayo, Yesu anasema kuambia wanafunzi wake, amini nakwambia, mwalimu mwanafunzi hampiti hamshindi mwalimu wake. Alipoanza kusema maneno yale, mimi utumbo ukawa unacheza cheza, huyu kashaniua huyu. Yaani ana maana kwamba yeye ni mwanafunzi, mimi ndio mwalimu. Kwa hiyo mwalimu mwanafunzi hampiti. Kwa hiyo inatakiwa ile kazi ya kuja kumfufua yule bwana nije niifanye mimi. Ikalazimika sasa, ndo kashatoka yule bwana, kachomoka, akaniambia nije mimi. Kaniachia msala, mzigo mkubwa. Mimi kidume nilipofika pale nikamwambia, wapendwa, ni kumwamini Bwana, kumkiri na kumkubali. Tena ukiwa umeshiba Ukristo, unaamini kufa si mpango wa Mungu. Nikawaambia wapendwa, hakika kufa si mpango wa Mungu, kufa ni mpango wa Ibilisi, maana Mungu hakupanga mwanadamu afe. Kufa kulianzia katika bustani ya Edeni, pale Adamu na Hawa walipokula tunda. Baada ya kula tunda, tangu pale umauti ukapiga hodi, kaswende ikapiga hodi, kisonono, hata ukimwi. Haleluya, yanda bashike na baba basai Rigo Betison. Unamtaja Steve Betison hapa, mchezaji huyo, lakini unaweza ukamchomekea tu ukiuliza lugha mpya. Sasa nikikemea yule bwana anyanyuki. Mwenzangu ananiambia yule mchungaji Michael kafa kweli yule. Sasa ilikuwaje? Nitawamalizia kesho. Semeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu amenijalia leo mimi kinywa changu kutamka shahada. Nilikuwa kafiri kindakindaki. Hawa mashehe wamefanya kazi kubwa sana. Na mwana shekhe wangu Ibrahim, napenda kumuita Msomali, nilikuwa nikimchukia sana, nikiamini ya kwamba alikuwa na pepo anawapoteza kondoo wa Bwana. Kumbe sasa wapi bwana ndiye anawaleta kondoo wa Mungu. Tunaowapoteza ni sisi. Ukisoma Yeremia 50 mstari wa 6, Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Si ndio tulikuwa tunawapoteza kanisani? Ndugu zangu, ni historia ndefu, lakini cha kujiuliza leo, kwa nini tunafanya haya? Tunawadondosha watu uwanjani. Kwa nini? Nilisema kuna vitu takribani vitano na nitaonyesha Mungu akijalia. Nilionyesha mafuta, nikasema leo nitaonyesha pete, kisha nitakuja kutumia vitambaa, nitawagaia watu wote vitambaa, kisha watadondoka chini. Kisha nikasema kuna maji ya baraka ameyatumia Joshua kule Nigeria, amewapa watu akisema maji ya baraka, maji yenye uhai, ukisha kunywa haya, na nitabadilisha maji uwanjani hapa, watakuwa na ladha, watu watakunywa. Na tatumia jina hata la Toyota au la Maganga, hata jina la mandazi, kisha nitafafanua. Ndugu zangu, watu wanatajirika zaidi kupitia waumini wao. Kisingizio nembo ni Yesu, tukiwa na maana ya kwamba Yesu hana uwezo. Si maneno yangu, anasema Yesu mwenyewe katika 5:30 kitabu cha Yohana. Yesu anasema mimi siwezi kufanya hilo mwenyewe.
Mimi siwezi
Fanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Ehe, ndivyo Yesu anasema yeye hawezi kufanya neno mwenyewe, kama anavyosikia ndivyo ahukumuvyo. Ukiendelea anasema nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli, bali Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sio hapo tu, ukisoma katika kitabu cha Yohana 11:38, Yesu alipokwenda kumfufua Lazaro, jambo la kwanza Yesu aliinua macho yake mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa siku zote wanisikia, nalifanya haya kwa sababu ya mkusanyiko huu, ili wasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kisha akageuka akasema, Lazaro amka. Lazaro akawa hai. Yesu alianza kumwomba nani? Mungu. Wakristo leo wanaomba wakisema wanaponya kwa jina la nani? Haponyi mtu, kuna ujanja unatumika. Ndio maana tunaweka wazi, tusemeni inshallah. Wenzenu wanatajirika makanisani leo, kila mtu. Kuna mwenzetu mmoja Tanzania ana pesa, jina lake nalihifadhi. Ukiangalia kuna channel moja inaitwa Channel 10, ukishuka Ubungo nenda Riverside, ana pesa, ana gari, magari ya gharama. Anasema hivi sasa anahitaji kununua ndege, na anakuambia Yesu hajawahi kuwa Mkristo, hakuingia kwenye nani kanisa, aliingia kwenye sinagogi. Anasema yeye ni mzee wa mipango, anasema mwenyewe yeye ni mzee wa mipango. Wazee wangu, baba zangu, fikirieni, tusafiri kidogo kwa akili. Miaka ya 60 kurudi nyuma, nani mlimuona kwenye TV? Miaka hiyo ya 50 kurudi nyuma, nani mlimuona kwenye TV akinyosha mkono akisema na kuamuru kiwete tembea, anatembea? Nani mlimuona? Mnataka kuniambia kipindi hicho wacha Mungu walikuwa hakuna? Iweje leo dunia hii sasa, kizazi hiki Yesu anasema ni kizazi cha zinaa, ucha Mungu umekuwa ni mchache, watu wamekuwa na maasi. Eti leo wanatokea wacha Mungu kwenye ma TV wanasema waleteni wagonjwa watapona. Haleluya! Na wewe unaamini. Kuna ujanja unaotumika. Ujanja gani? Ndio maana tunaweka wazi nembo, kisingizio ni Yesu. Hatukulazimishi lazima uwe Muislamu. Akitaka Allah utakuwa Muislamu. Nini kinachotumika? Wanatumia mafuta niliyoelezea, wanatumia mkanda unaitwa vodoe. Mkanda wa vodoe huvaliwa kiunoni, utakuja kuuvaa hapa. Una uswitch, kuna namna ya kuswitch ule mkanda. Kuna kalamu, kuna shanga, kuna pete. Leo nitatumia pete. Kisha akikunyoshea namna hii, akisema kwa jina la Yesu, mtu anakwenda chini akiamini. Muislamu unaweza ukalitadishwa ukiamini ya kwamba Yesu ndiyo kaponyesha, kumbe Yesu ni nembo tu. Hii tunayafanya kwa faida yenu, ili Waislamu mjue Uislamu ndio dini ya kweli, ndio dini ya manabii. Njaa yako tu ikutoe huku ikupeleke kule, lakini ukidumu katika kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hakika janna ya Mwenyezi Mungu tutapata inshallah. Nayekwambia ambaye nilikuwa huko, na kama ingelikuwa pesa nimeiacha huko. Japo Muislamu unaambiwa utoe, mtu anakuwa bahili. Mimi nilikuwa nikimwambia mtu, namwambia Bwana John, unamtolea Bwana saa hii, nataka shilingi 500,000 pesa ya Tanzania, usipotoa nakupa dhambi. Lazima ulete, na ndio maana kule wanawatii sana viongozi wao. Saa hizi leo nataka nionyeshe pete, kesho nitaendelea na nitabadilisha maji. Tuseme inshallah. Leo naomba nionyeshe mfano, na wewe Mkristo shuhudia, hata kama upo njoo. Leo nitumie jina gani leo? Watoto mchana Toyota. Leo Toyota wamesema nitumie jina la Toyota. Sasa naomba niletee ile pete, jina la sambusa. Jina la sambusa. Nitaomba uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, unajijua unasumbuliwa na maradhi ya kishetani, naomba pete yangu, pete hii hapa. Leo nitatumia pete hii, alafu utaona, kisha nitafafanua. Semeni inshallah. Naomba anayejijua anasumbuliwa na mashetani, uwe Mkristo uwe Muislamu, wakina mama mtasimama hapo. Unaomba watatu wanne, simameni hapo. Wakina baba mtasimama hapo.
Hapa uwe Mkristo uwe Muislamu, naomba wanne ama watano inshallah. Leo tutatumia jina la sambusa hapo mbele hapo hapo, hii maiki nafika, ili nyie Wakristo mjue, mkiona kwenye TV mnajua kinachofanyika ni nini. Mkiona mnajua kinachofanyika ni nini. Wanatosha, wanatosha hawa, wanatosha hawa, wanatosha. Naomba kila watoto tukae hivyo hivyo mlivyo, asone mtu atakayetoka, akitoka anahamia kwako. Waislamu, takbir, takbir. Kama utakuwa nayo safari, nimesema wanaume kule, naomba kina mama mje, mtakuwa na mtoto mmoja nyumbani.
Haya, tufanye utaratibu, watoto msiinuke, mkae hapo hapo.
Na kuamuru sasa, pepo mchafu huna nafasi katika kichwa hiki. Na kuamuru katika jina la sambusa, katika jina la sambusa, huna nafasi, huna nafasi katika jina la sambusa. Na kuamuru sasa, shetani huna nafasi, shetani huna nafasi katika mwili huu, shetani huna nafasi katika mwili huu. Na kuamuru sasa katika jina la sambusa, na kuamuru sasa, huna nafasi shetani, huna nafasi shetani, huna nafasi shetani. Na kuamuru sasa katika jina la sambusa, katika jina la sambusa, na kuamuru shetani mwachie, huna nafasi shetani, huna nafasi. Na kuamuru sasa, huna nafasi, mwache kijana huyu, mwachie mwanamama huyu katika jina la sambusa. Na kuamuru sasa, shetani huna nafasi, shetani huna mamlaka, shetani huna nafasi, huna mamlaka katika jina la sambusa, katika jina la sambusa. Nimesema kina mama, shika nyuma, shika nyuma yake. Mnaogopa nini? Yaani msiogope nyinyi, mwogope nyinyi. Nyie kapumzikeni. Mbona mnafanya fujo sasa? Mimi naishi hao hao. Kapumzikeni. Simama juu, pesa, nyanyuka. Nenda kapumzike mama, nenda kapumzike. Sema bismillah, sema bismillah. Unasilimu na kutoka. Sema bismillah.
Duniani na kesho.
Ndio mama, umeshakwisha kuotewa sasa. Shetani hana nafasi.
La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wallahi wa billahi naapa mbele ya Mwenyezi Mungu kutoka katika kichwa hiki sitarejea tena, na kama nikirejea Mwenyezi Mungu.
Simama juu mama, msogezeni apumzike pale. Sasa nyinyi mnafanya fujo, mimi sina nini tena. Nyinyi mnafanya fujo. Waislamu takbir. Kaeni chini. Au acheni wapumzike, wasogezeni hapo wapumzike. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Alafu kisha nitafafanua. Waislamu takbir. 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 Takbir.
Yaani jina la mandazi, hapo utafikiria mwenyewe. Shike nyuma. Shetani huna nafasi na mamlaka. Na kuamuru sasa katika jina la mandazi, mwachie kijana huyo, huna nafasi kwake. Shetani huna nafasi kwake. Kapumzike kaka. Shetani huna nafasi na mamlaka katika mwili huu, katika jina la mandazi, katika jina la mandazi na kuamuru sasa, huna nafasi, huna nafasi shetani, huna nafasi shetani, huna mamlaka, huna mamlaka katika jina la mandazi, katika jina la mandazi na kuamuru sasa shetani, huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi katika jina la mandazi na kuamuru sasa shetani, huna nafasi, mwachie katika jina la mandazi na kuamuru sasa, huna nafasi kwake. Mwache akapumzike. Kwanza unasilimu kisha unatoka, sawa? Sema bismillah.
Bismillahi Rahmani Rahim. Ashhadu la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ndoro, wewe Ndoro huyo.
Wallahi wabillahi watallahi, naapa mbele ya Mwenyezi Mungu, kutoka siku nyeti sitarejea tena na sitairejea na hata kumerejea.
Naomba tutulie, naomba tutulie.
Mwenyezi Mungu naona hivi hapa duniani na kesho akhira.
Sio Ndoro huyo.
Upesi. Sema juu. Ruka juu kasi, shetani hana nafasi kwako, kapumzike. Sawa. Waislamu takbir. Islam takbir. Shetani huna nafasi na mamlaka. Shetani huna nafasi na mamlaka. Na kuamuru sasa, shetani huna nafasi na mamlaka. Na kuamuru sasa, huna nafasi na mamlaka. Shetani na kuamuru sasa, huna nafasi na mamlaka katika mwili huu. Na kuamuru sasa katika jina la mandazi, huna nafasi sasa. Mwachie kijana huyu, hakuna mateso tena kwake, hakuna mateso tena kwake. Huna nafasi na kuamuru sasa, huna nafasi kwake.
Hana huyo.
Na
Uko fiti kabisa Ndoro, onge silimu tu.
safi kabisa. Na
We Ndoro kumbe umekuja kupimwa, huna kitu rafiki yangu.
hana na uko fiti, hana pepo yule,
Haya Dennis, njoo unayocheza hapo kama unaweza.
hana pepo. Bwana mdogo nimekusamehe. Sasa hapa ni jina la mandazi. Sasa utakuja mahesabu mandazi na ana nguvu gani? Na kuamuru shetani huna nafasi. Shetani huna nafasi katika mwili huu. Na kuamuru huna nafasi, mwachie kijana huyo. Mwachie kijana huyo katika jina la mandazi, katika jina la mandazi. Na kuamuru sasa. Pole kijana.
Ako fiti hapo.
Nenda kapumzike. Waislamu takbir. Takbir. Muda wangu nikiangalia muda unanitupa.
Haya, muda unakwenda. Naam, naam.
Naomba jambo moja, wengine tutamalizia kesho, ila kesho nitatumia vitambaa. Tusemeni inshallah. Kesho nawagaia wote vitambaa, wote. Wote.
Turudi, turudi, turudi.
Turudi tukae. Kutokana na muda, kwa sababu magharibi ndio ishaingia sasa.
Naam.
Naomba nifafanue jambo moja. Waislamu takbir. Takbir. Nimetumia jina la Yesu. Nimetumia jina la Yesu. Nimetumia jina la Yesu. Jina la nini? Sambusa, si ndio? Mandazi, sambusa. Sasa jina la sambusa, mandazi, watu wamekwenda chini. Mmeona mjaona? Mmeona mjaona? Sasa kule inachotumika neno inakuwa Yesu. Neno inakuwa Yesu.
Kiigizo Yesu ndiye anafanya, kumbe anayefanya si Yesu, anayefanya si Yesu. Kuna baadhi ya magazeti yaliripoti yakatoa, wachungaji sasa watumia pete, wachungaji watumia mafuta ya ajabu, wachungaji sasa watumia vitu mbalimbali pamoja na vitambaa. Na haya watu wengi hata Waislamu wamekuwa wakilipandishwa kwa sababu wanaumwa. Mtu akijua anaumwa hapo anasikia sehemu anaombewa. Mimi natoa ofa, sio kwa wale waliokaa pale natoa ofa. Wewe una mchungaji wako kanisani anayekuongoza, nampa ofa wewe na yeye. Tutakuletea kiwete wa ukweli, kiwete wa ukweli na kipofu wa ukweli. Na naahidi Waislamu wa Mombasa mliohudhuria hapa, akiponyeshwa kiwete au kipofu wa ukweli akaona, mimi narudi kanisani, Uislamu siutaki. Akipona kipofu na kiwete akatembea, aliyeumbwa na Mungu, kanisani mimi narudi. Mtajua kweli ni dini ya kweli, na haitotokea mpaka kiama kinasimama, kwa sababu viwete wote mnaoona wametengenezwa viwete feki. Na kama ingelikuwa viwete wanaponyeshwa kweli, kama ingelikuwa wachungaji wale ni wa kweli, kama wangelikuwa ni wa kweli, si waongo, wasingepata tabu kuwapa watu tabu. Wangekwenda kwenye hospitali yoyote ile, wakifika pale waseme, enyi wagonjwa mlioko hapa, na waamuru sasa katika jina la Yesu, nyanyukeni mwende zenu nyumbani, msipate tabu tena. Wagonjwa wakurupuke na shuka zao. Wizara ya Afya ya Kenya, bajeti yote wangepewa wachungaji makanisani. Uongo kweli? Iweje wawafate watu Uswahilini? Kama viwete wanapona kweli, kama kweli viwete wanatembea, hata pale kwetu Tanzania viwete wapo. Kuna sehemu moja Dar es Salaam inaitwa Kariakoo, shule ya Uhuru. Utakuta kuna viwete pale, hadi unaonea huruma. Mtu amevaa kanda mbili zile, anatembea kwa miguu minne, anatambaa kama mtoto. Kwanza Muislamu mshukuru Mungu kukuumba wewe unatembea, japokuwa gari huna hata basikeli. Kuna wenzio wanatamani watembee kwa miguu miwili, hawawezi, ndio wameumbwa na Mungu. Hivyo wachungaji, kwa nini wasiwafate pale? Wawaambie, wewe kiwete, tangu sasa usiombeombe tena hapa, baskeli zinaagizwa bei ya gari Ulaya, na kuamuru tembea. Sitakumemsaidia. Hawakubali kushindwa, wanakupateni huku Swahilini. Matangazo mengi, advertisement nyingi, lengo kudanganya kinachotumika kitu kingine. Muislamu, hii ni kwa faida yako, sikulazimishi wewe uwe Mkristo. Akitaka Mungu utakuwa Muislamu. Nini kinachotumika? Hii nimetumia pete, lakini kabla sijafafanua, kuna zawadi nilipewa hapa na shekhe wangu mmoja, huwa ni mtaalamu, huwa anarekodi sana DVD zangu akishirikiana na huyu bwana hapa, huyu mheshimiwa hapa Mombasa, anaitwa Saim Gwao. Saim Gwao amekuwa akitoa kada zetu nyingi, alikuwa pamoja na Sheikh Nuruddin Kishki. Nuruddin Kishki mara ya kwanza ananipokea mimi msikiti wake Vetenari pale Tanzania, Tazara pale Vetenari, alinipokea pale, nilipiga dawa pale msikitini kwake. Sheikh Nuruddin Kishki akasema, wallahi Mwenyezi Mungu akujalie ufe aliyakuwa umetamka shahada. Nikasema amini, mashehe kama nyinyi. Sasa Saim Gwao huwa akiweza kurekodi, na napenda sana mimada za Nuruddin Kishki, nikaweza kumwambia shekhe, nipe kitabu niende nacho niwapelekee zawadi. Na hapa nilipokuja akatangulia yeye Nuruddin na anasema, ndio bwana, kesho mimi inawezekana nikaondoka. Nikamwambia basi nipe vile vitabu bwana, ili watu wa Islam zawadi hapa nilipo kwenye mkutano niwaachie zawadi. Kuna kitabu kimoja sema mambo 15 yanayoboresha ndoa. Mambo 15. Kuna watu hapa wakienda, wewe mwanamume wewe hujui, wewe hujui, unaweza kaenda na pipi tu mkeo, yani mambo laini, wewe nenda na pipi tu. Pipi wewe nenda na nyumbani kwako. Ukifika pale pipi unamwambia mke wangu, mama nani, pipi unaiona ile nimekuletea zawadi. Kwanza unasikia, unajua atasemaje? Afu wewe naye baba nani, yaani unanidanganya mimi kama mwanao. Yaani mimi ndo nidanganyia pipi. Sasa akishasema hivyo tunamwambia ni zawadi hii. Siku hiyo utaoga maji ya moto wewe. Mimi nakwambia wakajaribu leo uone. Sasa hivi ukipata kitabu hiki wewe mwana mama, silaha, mumeo hatoki na ikiwezekana hata mke mwingine aongeze. Sasa sio kwamba aongeze ndio mchofanya asiongeze kweli, kuongeza ni vizuri. Na utakubaki peke yako. Hebu njoo chukue mwana mama, njoo chukue mwana baba, ujue mambo 15 yanayoboresha ndoa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Shekhe pale, huyo shekhe anarekodi pale Ukasha. Sasa ukisubiria Ukasha, Ukasha na habari kubwa. Kuna kisa cha mtu mmoja anaitwa Ukasha. Kasome habari zake. Soma jina, watu unampa mwanao jina baya, maana Mtume anasema wapeni watoto majina mazuri. Wewe unampa mtoto jina eti Pakacha. Kuna jamaa mmoja nilikutana naye nikamuuliza, wewe unaitwa nani? Anaitwa Kimbangulile Kisakapwike Kipwipwi. Yaani anaitwa Kimbangulile Kisakapwike Kipwipwi. Ah, hebu jina gani? Sasa hebu njoo chukue kitabu hiki. Shilingi 150, 150. Viko vichache, utamwona hapa Sheikh. Utamwona Sheikh yule pale Ukasha anarekodi. Ndio nimemkabidhi avifanyie awape Waislamu. Vipo vichache, ukikosa shauri yako. Waislamu takbir. Takbir. Namalizia hii pete imefanya kazi namna gani? Ndugu zangu, hii ni pete ya kawaida. Inauzwa pesa ya kawaida kwa Tanzania. Pete mimi nimenunua shilingi 10,000 tu. Pesa ya Tanzania, sijui 10,000 ya huku ni shilingi 500 kama sikosei. 10,000 tu. Hii pete iko design ya kufunuka ndani, inafunguka. Hii pete inafunguka namna hii. Yaani ina mfuniko. Ukishakuwa na mfuniko namna hii pete, kinachofanyika kule wanachukua yale mafuta ya jana yale yanamiminwa ndani yake. Yakishamiminwa kisha yanafungwa namna hii. Ukishafunga, kilichofanyika utakapoivaa, ina maana yanayofanya kazi ni yale mafuta yale uliyoyakosa jana ama uliyoyapata jana, ndio ambayo akivuta mtu ana mashetani. Kama unayo kweli mashetani, ukivuta tu wewe safari. Hata nikimpa yule yale mafuta, yule yule kafiri yule, maana yule kafiri kweli yule. Angalia, nyosha mkono, yaani kafiri hata
Wewe huyo nadili naye mimi. Huyo nadili naye maliza. Tadili naye mimi dakika 3 tu zijazo wewe.
Takbir. Sasa ukiyapata yale mafuta kule yanamiminwa ndani ya chupa hii, kisha baada ya kumiminwa sasa, akishafunga yale mafuta, ndugu zangu, ndiyo yanayofanya kazi ya mashetani. Nadhani hata waliokuja kwenye dua wengine walishuhudia. Na yale mafuta ndugu zangu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu yanafanya kazi kubwa. Ikiwa wewe una mashetani, una ndugu yako ana mashetani, ukiyachukua wewe mwenyewe tu utakuwa tabibu wa kumsaidia. Mtumie kumnusisha, utaona mtu kule chali, hata kama na mashetani ushasoma rukia, inakuwa ina lillahi, shetani utamsilimisha na atakuwa mtu yuko salama. Isipokuwa inatakiwa uwezekano ukishamtoa basi mpake kwa muda hata siku 21 au anatumia kujipaka. Na vile vile ukiyapata mtoto mwenye kusumbuliwa, labda asikii vizuri, anapoteza kumbukumbu, tumia kumchua, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, itakuwa ni mwenye kurejesha kumbukumbu. Miguu inakupa ganzi, tumia kupaka ama kujichua, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Unahisi kuna wanga wanakuzingua, wanakusumbua, maana wachawi hawana maana. Huyo mchawi anaingia ndani anaacha milioni 10, anaishia kukuchanja nayo nyembe za makalio. Hapa hamna, lakini eleweke vizuri. Wewe achukue, tia kwenye maji matone 7, changanya, kisha wewe tumia hata kupigia deki. Tumia alafu siku hiyo usiku wewe lala, utaona shughuli yake. Kama ulikuwa unamwagwa mchanga utakuwa umwagwi tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na ikitokea vile vile unahisi wewe mwenyewe una nuksi, maana kuna watu wana nuksi balaa. Yaani mtu akipeleka barua siku ya kukaribia kuolewa, bwana anaingia mitini, nuksi hizo. Kapanga mandazi hata kusalimiwa asalimiwi, nuksi hizo. Na watu wanahusuda balaa, mtu akikuangalia tu sura yako inaota chunusu, utafikiri makomamanga yaliyooza. Balaa, watu wanatisha. Sasa wewe tumia kujipaka, alafu inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atakujalia, utaona mambo yanakuwa mazuri. Ndugu zangu, habari zake ni ndefu, kuelezea muda ni mfupi. Alafu bahati mbaya wale waliopata wengine washapiga simu leo, anaambia shekhe, mimi kuna bwana mmoja, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, niko katika viwanja hivi, kaja pale kwenye dua, mzee mmoja akasema, mimi nilikuwa silali, ila si hatuna mambo ya kutoa ushuhuda kama makanisani, eti njoo ushuhudie uwanjani, hatuna ujinga huo. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia, mshukuru Mwenyezi Mungu. Yule mzee akaja akasema, shekhe, wallahi nilikuwa silali, lakini jana nimepaka, nimelala leo. Safi, usingizi mzuri, sijasikia mchanga kumwagwa wala ni mwenyewe kuamka nimechoka. Kasema. Na bahati mbaya sasa yamebaki machache, wale wenye maradhi ya mashetani inshallah, na wengine kesho tutaonana pale.
Yupo na Sheikh Yusuf Diwani. Waliofuatilia kanda nyingi Dar es Salaam watakuwa nafahamu habari zake. Yupo na shekhe pale Swaleh mdogo, mtasikia msikia habari zake, na walioona kanda ya Yusra Matna watakuwa wameona habari zake kijana. Sasa wakina Kanumba sio wenyewe Waislamu, tuna Kanumba wetu vile vile. Mafuta yamebaki chupa chache sana, nasikitika. Ukikosa usije ukalaumu tena, mbona nimekosa? Maana kuna wengine yakishakuwa hayapo ndio anaanza kuuliza yanapatikana wapi. Nimebakiza chupa chache, baada ya dua mwishoni kumalizia pale kwenye gari pale, utakuja utapata kwa sadaka ya shilingi 1500. La mwisho, kuna wengine wanauliza kwa sababu hatukuweka lebo ya kuweka matumizi, kuna wengine wanakuwa hawaelewi. Natoa contact number ya simu. Fungua simu yako, sirudi kama matangazo ya vifo, na naanza tena kusoma. 0719 0719 85 83 44, 0719 85 83 44. Kubipu unaruhusiwa, isipokuwa kabla hujabipu tuma hata shilingi 50, alafu bipu nikupigie saa. Mambo yanakuwa mazuri kabisa inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sikilizeni, nakupeni taarifa. Mafuta haya hayapatikani kwa Mkenya yoyote anaoishi Kenya. Mafuta haya ukinunua yamechakachuliwa na yanawezekana akakuongezea madhara. Mafuta haya yanapatikana unavyotuona sisi. Ukienda kununua kwa mtu yoyote, sijui nani, sijui nani, umeumia. Wewe swaba wewe, funguo iko wapi? Haya. Unayo wewe? Haya, gari ya shei. Haya, Waislamu takbiri. Hebu tujuane hapa, tujuane kabisa. Nani na nani anaomba Mwenyezi Mungu ampeleke peponi kwa rehema zake? Mkono juu. Tunataka kujuana hapa. Tuteremshe mpaka watoto. Haya, tuteremshe. Sasa Waislamu, wakati inapigwa tangazo, kuna mtu mmoja kule alikuwa anashangilia, kavaa shati jekundu. Sasa nataka kumsabai kwa dakika moja. Mnasemaje? Wangapi wanasema ni msabai? Mkono juu. Haya, tuteremshe. Mpe maiki huyo. Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe. Mpe maiki. Jina lako?
Asante ndugu yangu Mazinge, au nimesikia hapa anakuita babu.
Hebu sikiliza.
Nakusikiliza.
Hebu angalia jamaa. Mimi nimemuuliza jina, we wanakuita babu. Ndio mimi nimemuuliza unaniita nani? Nakuuliza we jina gani unaitwa?
Asante. Waamuzi 13:18, msomaji
Hebu chukua maiki, chukua maiki. Swaba 38:3 Ayubu.
Jifunge, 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 jifunge. Jifunge kiuno kama mwanamume, maana nitakuuliza neno nalo utaniambia.
Safi. Ehe. Biblia inasema ukiwa mwanamume ukiulizwa unajibu. Sasa nijue sifa ya wanaume unayo? Jina lako, mpe maiki.
Anayo,
Mazinge.
Unanita, chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki. Si mmemwona pale? Hamna kitu. Katika watu duniani wanayeniogopa yule mtoto. Katika watu wanayeniogopa yule. Wewe si ulikuwa unakatakata viuno hapo? Haya, mimi nakuuliza, haya mpe maiki sasa, mpe maiki.
anayo.
Haya mpe sasa. Haya sikiliza sasa, sikiliza sasa swali. Haya niulize mimi swali sasa. Maana wewe maswali yangu umeshindwa nimekuuliza jina tu hujajibu. Haya niulize mimi.
Mazinge, naomba unisikilize. Hapa watu wamekuja kupata elimu. Wewe unaniuliza jina, lakini kabla ya mimi nilishakutana na wewe mla leo, nilikupa jina langu na ukafunga mwazala, huku nipa tena
Hebu mpe maiki huyo, mpe huyo maiki. Ni kweli adhana iko kule, ikitolewa hapa tu ile iko mbali. Nasema hivi, ni kweli mla leo ulinipa jina lako, lakini mimi ni binadamu, nilisahau kama alivyosahau Yesu. Maana Yesu ni Mungu, lakini alisahau kwamba wanayekufa ni wanadamu, kaanza kufa yeye kabla wanadamu, na yeye alisahau. Sasa hiyo kusahau ni kitu cha kawaida.
Kusahau ni kitu cha kawaida. Waislamu, sasa hivi ni muda wa swala, na kuombeni kina mama wote na wazee wote mliokuja kwenye tiba, kila aliyepata kadi kesho aje na kadi yake. Tunaendelea na tiba kama tulivyopanga, tuseme inshallah. Na wale ambao watakuja kesho wapya, basi wakija wataniona mimi ili tuweze kuwapa taratibu. Kila anayempenda Mungu achuchumae chini. Nataka wale wanayempenda shetani ndio wasimame. Kila anayempenda Mungu achuchumae chini, tuombe dua. Wewe kama unampenda Ibilisi, simama. Ruksa vile vile. Tunaomba dua Waislamu wa kiume, tunaingia hapa msikitini. Kina mama, sijui hali zenu mlivyo, kwa hiyo sina ulazima wa kukwambieni mwingie, lakini kwa yule ambaye hana matatizo basi na yeye afanye ibada ya Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Kesho litapigwa somo chache, alafu kesho tutakuwa na maswali ya Wakristo tu, Ndoro pamoja na mwenzie. Na kesho mimi naweka ahadi, mkinijibu maswali yangu, wallahi dini ya Uislamu naacha. Kesho jitahidini kama mtaweza, inshallah, kama mtaweza. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dain wa qina adhabal qabr.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba waja wako tunaipigania dini yako.
Amin. Amin.
Kila aliyehudhuria hapa akasikiliza, tunakuomba ya Rabbi umlipe siku ya Kiyama, na sisi tuliyesema utulipe siku ya Kiyama.
Amin. Amin. Amin.
Kila mwenye matatizo ya Rabbi umsamehe matatizo yake, mwenye maradhi ya Rabbi umuondolee maradhi yake.
Amin. Amin.
Waafu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin.
Amin.
Rabbi ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat ala ahya'i minhum wa amwat birahmatika arrahmanir rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah.
Walhamdulillahi.
Wale wanaokwenda nyumbani wana dharura waende nyumbani salama. Mafuta ukiche